Have it this morning.
Tuko nyuma ya muda, lakini tunamwamini Mungu atakwenda kutusaidia.
We are beyond our time, but we believe that our God is going to help us.
Tumekuwa na somo la baraka
We are being a very blessing sermon
ambalo tumekuwa nalo tangu mwaka umeanza,
that we have it our year started,
na tumesema ni mwaka wetu wa kukua na kuongezeka.
and we have said that it's our year of growing and increasing.
Kwa wale wageni, sisi kauli yetu ya mwaka huu MGI,
And you visitors, this is our motto of MGI,
ya kwamba mwaka huu ni wa kukua na kuongezeka.
that this is our year of growing and increasing.
Mwaka wetu wa kukua na kuongezeka.
It is our year of growing and increasing.
Kwa hiyo tumemwamini Mungu
So we have trusted God
ya kwamba amesema kwa kinywa cha kuhani wake
that He has spoken through the tongue of His servant
na mtumishi wake mchungaji wetu kiongozi
and our pastor
ya kwamba tu ni mwaka wa kukua na kuongezeka.
that is the year of increasement and growing.
Na tunamwamini Mungu ndivyo ilivyo.
And we trust God, it is that it is.
Maana kila alilolisema ndivyo na ni hakika.
For what is said, and it's going to be and truth.
Amen.
Amen.
Jamani, amina. Okay, sasa niruhusu nikupe kichwa cha ujumbe asubuhi ya leo ambacho kinasema the power of word of God in spiritual growth.
Allow me to give you the title this morning, ambayo inasema ya kwamba nguvu ya neno la Mungu katika kukua kiroho.
Power of the word of God in spiritual growth.
Nguvu ya neno la Mungu katika ukuaji wa kiroho.
Nikurudishe nyuma kidogo.
Let me preview back.
Na kwa wale ambao tulikuwepo pia Jumapili,
And we have been in the previous services.
Mungu amekuwa pamoja nasi, alitusaidia.
God has been with us and helped us.
Tulikuwa tunaangalia eneo la neema,
We have been looking in the area of grace.
tukaangalia neema ni nini,
We have seen what grace it is.
tukaangalia ni nini ambacho neema imefanya kwenye maisha yetu.
And we have seen what grace has done into our lives.
Kama unakumbuka, utakuwa unakubaliana ninachokisema.
If you remember, you might agree with me what I'm speaking.
Tukasema neema ni zawadi ambayo Mungu ametupatia sisi watoto wake
You have said that grace, it is the grace that it is the gift that God has given us as children through His Son Jesus Christ.
kupitia mwanaye Yesu Kristo. Bwana Yesu na asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Na tukasema neema hiyo ndiyo imetufanya sisi hivi kupatikana leo.
Grace is the one that has made us being here where we are right now.
Kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 3:16
In the book of John 3:16,
sema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu,
it said, for God so loved the world
kamtoa mwanaye wa pekee
that He gave His only begotten Son.
akaja kutuokoa ili tusipotee ila tuwe na uzima wa milele.
He came to save us so that we could not perish, but we have everlasting life.
Na neema ya Mungu ndiyo imetukusanya leo.
The grace of God has gathered here today.
Na tukasema ni nini ambacho neema imefanya kwenye maisha yetu.
And we have seen what grace has done into our life.
Na tukasema neema imetusogeza karibu na Mungu wetu aliye hai.
For the grace of God has drawn us near to God.
Neema imetusogeza, imetuweka karibu na Mungu wa majeshi.
The grace has drawn us near to God.
Kitabu cha Warumi sura ya 3:24, Biblia pale imeonyesha kwamba kwa neema yake tumehesabiwa haki
In the book of Romans 3:24, the grace of God shows that we have been, by the grace of God, we have been counted righteousness and the redemption in Jesus Christ.
na ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Kwa neema ya Mungu tukahesabiwa haki.
By the grace of God, we have been counted righteous.
Neema ilitufanya kuhesabiwa haki.
The grace has made us being counted righteous.
Bwana Yesu na asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu na asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Lakini pia jambo la pili tukasema neema imetupa upendeleo wa kiungu
And also you've seen that the second thing, that the grace has given us divine favor.
wa kuweza kuaccess unlimited blessing.
Ili tuweze kupata baraka zisizo na kikomo.
Yes, to access unlimited blessing.
Tuweze kupata baraka zisizo na kikomo.
It is by grace.
Ni kwa neema.
Ni neema ndiyo imetusaidia.
It is only grace that has to help us.
Ni neema ndiyo imefanya ku access unlimited blessing kutoka kwa Mungu aliye hai.
It is only the grace that help us to get unlimited access in the kingdom of God.
Bwana Yesu na asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Kitabu cha Warumi tena sura ya 8:32 anasema yeye asiyemwachilia mwanae atakosaje kutukirimia na mambo haya yote?
In the book of Romans 8:32,
Yeye asiyemwachilia mwanae
the one who not let his son go,
atakosaje kutukirimia na mambo haya yote?
he felt to give us all the things.
Bwana Yesu na asifiwe sana. Na jambo la tatu tukasema neema imetupa uwezo
Praise the name of Jesus. And the third thing we say that grace has given us ability
wa kufanya mambo juu ya uwezo wetu.
to do things above our ability.
Yes, tunafanya mambo juu ya uwezo tulionao.
We do things beyond our ability that we have.
Ni neema ndiyo imetusaidia kufanya hayo.
It is only the grace that will help us to do.
Ni neema ndiyo imetusaidia kutenda hayo.
It is only the grace that helps us to do.
Sio kwa nguvu tulizo nazo, sio kwa vile tulivyo navyo, sio kwa elimu tulizo nazo, ila ni neema ndiyo ilitusaidia kufanya hayo mambo yaliyo juu ya ufahamu.
It's not by our own ability. It's not for the things that we have. It's not with the career and education that we have. But only the grace that has helped us to do things beyond our ability.
Wapendwa, Bwana Yesu na asifiwe sana.
Praise the name of Jesus, brethren.
Bwana Yesu na asifiwe sana. Na tukaangalia mambo nane.
Praise the name of Jesus. We have seen 8 things.
Mambo nane.
8 things.
Niko najaribu nikurudishe, nimeamua nikurudishe, nikukumbushe kile tulijifunza Jumapili.
I'm trying to preview what we learned last service.
Alafu kuna kitu nitakichukua pale,
And something will take.
alafu nitaendelea nacho siku ya leo.
And I will proceed this morning.
Na tukaangalia mambo nane.
And we are going to see 8 things.
Kati ya mambo hayo nane, moja wapo
Within the all 8 things, one among it,
ya yale mambo ambayo tunasema yanachochea neema.
it is this thing that stimulates or boosts the grace.
Tuliangalia mambo nane ambayo yanachochea neema.
We have seen 8 things that stimulate grace.
Na tukasema jambo la kwanza ambalo lilikuwa linachochea neema,
And the first thing that boosts grace, the first thing,
jambo la kwanza tulisema ya kwamba kumpenda Mungu aliye hai.
we say that the first thing is that loving God, loving the living God,
Kumpenda Mungu aliye hai. Kumpenda anayeitoa hiyo neema.
loving the one who provides grace.
Lakini pia tukasema kuwa na maisha ya ibada,
Also, we say that living a
worshiping life, maisha ya ibada, maisha ya ibada.
worshiping life. Maisha ibada, worshiping life. Worshiping life.
Lakini pia tukasema kutembea katika unyenyekevu na utii,
Also walking in humility and obeying.
kutembea katika unyenyekevu na utii.
Walking in humility and obeying.
Lakini jambo la nne tukasema kuishi maisha matakatifu,
Also, the first thing we see that living the holy life.
kuishi maisha matakatifu miongoni mwa mambo makubwa ya kutusaidia kuchochea hiyo neema.
Living the holy life. Among the grace thing help us to stimulate or boost our grace.
Lakini jambo la tano tukasema kuongeza maisha ya maombi.
And also, a fifth thing we say that increasing our prayer life.
Kama muamini kuongeza maisha ya maombi.
As the believer, increasing your prayer life.
Na jambo la sita tukasema unaishi maisha ya neno kila inapoitwa leo.
The sixth thing is about living about the life of the daily bread.
Ishi maisha ya neno.
Living the word of God life.
Ishi maisha ya neno.
Living the word according to what the word says.
Na jambo la saba tukasema tunza ushirika na waamini wenzio.
The seventh thing we said, maintaining the fellowship with the fellow brethren.
Na mwisho tukasema kutunza ushirika na Roho Mtakatifu.
And our last thing we say that maintaining our relationship with the Holy Spirit.
Sasa naomba nitoke na jambo la sita. Naomba nitoke na jambo la sita
Now let us go to the sixth point
ambalo ni kuishi ndani ya neno la Mungu aliye hai.
about living inside the Word of God.
Na nimekuambia kichwa cha somo asubuhi ya leo ni nguvu ya neno la Mungu katika kukua kiroho.
As we said, our title of today morning, it's all about the power of God in growing in spirit.
Nguvu ya neno la Mungu katika kukua kiroho.
The power of the Word of God in growing in spirit.
Nguvu ya neno la Mungu ili kukua kiroho.
The power of the Word of God as to increase in the spiritual area.
Na nikuombe unisikilize kwa umakini sana.
When you may listen to me very attentively.
Nisikilize kwa makini sana ili uweze kunielewa kile ambacho natamani tukiseme asubuhi ya leo.
Listen to me attentively so that you could understand what I want to speak this morning.
Tunapolizungumza neno, mwaka jana tumekuwa na muda wa kutosha kulitazama neno.
When we speak about the area of the Word of God, and last year we had a very much time in the Word of God.
Neno ni matamshi ya Mungu mwenyewe.
The Word of God, these are the words spoken by God Himself.
Yeah, it is a voice of God himself.
Of God Himself.
Ni sauti ya Mungu mwenyewe
It's the voice of God Himself.
ambayo imehifadhiwa kwa njia ya maandishi.
Has been kept through the way of the words, scriptures.
Ni sauti ya Mungu.
It is the voice of God.
Yaani tunapolizungumza neno tunamaanisha ni sauti ya Mungu mwenyewe ambayo imejifunua au imehifadhiwa kwa njia ya maandishi.
And when we speak about the Word of God, we mean that is the voice of God Himself. That has been revealed through the scriptures.
Manake tunapolisoma neno la Mungu hapa,
That when we read the Word of God here,
tunaisoma sauti ya Mungu aliyoisema.
we read the voice of God of what He said.
Tunamuona Mungu kwa njia ya maandishi.
We see God through scriptures.
Bwana Yesu na asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Kwa hiyo tunapoendelea kuzungumza neno,
As we proceed speaking about the Word of God, I want you to understand.
nataka uelewe, nataka utambue ya kwamba tunapolizungumza neno tunamtazama Mungu mwenyewe alichokisema.
I want you to understand. When we speak about the Word of God, we see what God Himself spoke.
Tunamuona Mungu mwenyewe alichokitamka.
We saw what God Himself, what He spoke.
Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya pili.
In the book of 1 Peter chapter 2,
Petro wa pili
1 Peter chapter 2.
Petro wa kwanza, sorry,
1 Peter chapter 2.
2:2, ile ambalo limekuwa ni miongoni mwa maneno ambayo tumekuwa tukiyatazama sana.
It is the most of the scriptures that we used to see it mostly.
Petro 2:2, Petro wa kwanza.
2 Peter, 1 Peter chapter 2 verse 2.
Biblia inasema kama watoto wachanga
The word of God says, as new born babies,
waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa,
desire the sincere milk of the word, that ye may grow thereby.
ili kwa hayo mpate kukulia wokovu.
If so be ye have tasted that the Lord is gracious.
Naomba ufuatishe vizuri Biblia yako, nitaurudia tena vizuri mstari. Anasema kama watoto wachanga waliozaliwa
As newborn babies,
sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa.
desire the sincere milk of the word,
Yes, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu.
that ye may grow thereby.
Na tumesema ni mwaka wetu wa kukua.
As we say, it's the year of growing.
Biblia inatujengea shauku
The word of God built us foundation
ya kuwa nayo kupitia neno.
of having it through the word of God.
Maziwa ni neno la Mungu aliye hai.
The milk is the word of God.
Kujenga shauku ya kuyatamani maziwa.
Having a desire of bearing the milk of the,
Kujenga shauku ya kuyatamani maziwa yasiyogoshiwa,
having a desire of having the milk, which is the word of God.
ili kwayo yatusaidie sisi kukulia wokovu wa Mungu aliye hai.
Through it that it may grow in salvation.
Bwana Yesu na asifiwe sana. Na tunapozungumza kukua, tuliambiwa ya kwamba,
Praise the name of Jesus. And we speak about the area of growing, I've been told that
soma kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 4:13,
when you read the book of Ephesians 4:13,
anasema kipimo chetu cha mwisho,
it speaks about our ultimate measurement.
kipimo chetu cha mwisho,
Our ultimate measurement.
ya kwamba sisi tunamtazama Mungu mwenyewe,
For us, we look God himself.
tunakuwa kumwelekea Mungu mwenyewe alivyo.
We are growing towards God himself.
Kama ni tabia, tunamwangalia Mungu vile alivyo.
In the area of character, we look how God is.
Kama ni maisha ya ibada, tunamwangalia Mungu alivyo.
About the worship life, we look how God is.
Kama ni maisha ya kumtolea Mungu, tunaangalia kiwango cha Mungu cha utoaji.
If it's the area of offering, we look at God how.
Kwa hiyo tunapotazama kwa habari ya kukua,
As we focus in the area of growing,
Biblia inasema tutazame kukua katika kuangalia kimo cha utimilifu wa Mungu wetu aliye hai.
the word of God says that we should grow according to God himself.
Bwana Yesu na asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Kwa hiyo hatuna mwelekeo mwingine wowote.
We have no any other direction.
Hatuna mwelekeo mwingine wowote tunapokuwa.
We have no any other direction in our growing.
MGI tumeamua kukua kumwangalia Mungu aliye hai.
MGI have decided to grow by focusing on God himself.
Tumeamua kukua kumtazama Mungu vile alivyo.
We have decided to grow by looking God himself the way he is.
Na tunatamani tabia zetu ziwe kama Mungu alivyo.
And we desire our attributes to be God as he is.
Tunatamani ibada zetu ziwe kama Mungu alivyo.
We desire our service to be according to how God is.
Ili tunapomwabudu Mungu, tuabudu pamoja na Mungu aliye hai.
As we worship our God, we worship together with the living God.
Tunapomtolea Mungu, tumtolee Mungu pamoja naye.
As we offer to God, we offer together with God.
Tunapotumika pamoja na Mungu, tutumike vile ambavyo Mungu amekusudia.
As we serve together with God, we serve according to how God desired.
Bwana Yesu na asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu na asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Timotheo wa pili sura ya 3:16.
The second book of Timothy 3:16.
Timotheo wa pili.
2 Timothy.
Timotheo wa pili
2 Timothy
sura ile ya 3:16.
chapter 3 verse 16.
Timotheo wa pili 3:16.
Chapter 3:16.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu,
All scriptures is given by inspiration of God.
kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho,
All scriptures is given by inspiration of God. It is profitable for doctrine.
lafaa kwa mafundisho,
And it's profitable for the doctrine.
lafaa kwa mafundisho,
And it's profitable for the doctrine.
na kwa kuwaonya watu makosa yao,
And for reproof, for correction,
na kuwaongoza na kuadabisha katika haki.
for instruction in righteousness.
Neno la Mungu lina kazi kubwa hizo.
The word of God as huge.
Neno lipo kutufundisha.
The word is here to teach us.
Linatufundisha vile Mungu alivyo.
It teaches according to how God is.
Linatufundisha nini Mungu anapenda.
It teaches how God loves.
Linatufundisha nini Mungu hapendi.
It teaches us what God does not love.
Linatufundisha vile Mungu anataka tuwe.
It teaches us how God wants us to be.
Bwana Yesu na asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Kwa ndio maana anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu aliye hai lafaa kwa mafundisho.
That we say every scripture, it is of God, the living God, and is profitable for the doctrine.
Ndio maana nikakwambia neno la Mungu ni sauti ya Mungu mwenyewe
As we say the word of God,
yenye matamshi yaliyohifadhiwa kwa maandishi, yenye matamshi yaliyohifadhiwa kwa njia ya maandishi.
voice which has been kept through the scriptures.
Bwana Yesu na asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Usichanganyikiwe kwa sababu ya changamoto tulio nayo ya umeme. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu, atatusaidia tu. Wewe nisikilize kila ambacho ninakisema.
Do not be interrupted with the power challenge. Listen to what I say.
Bwana Yesu na asifiwe sana. Sasa naomba nitaje vitu vichache ambavyo tunavikuta kwenye Biblia.
Praise the name of Jesus. Let me mention a few things that we found them in the Word of God.
Some of the major content in the Bible. Baadhi ya vitu vya muhimu tunavyoviona tunapolisoma neno la Mungu.
And many, many of the content things that we see them when we look at the Word of God.
Yes, baadhi ya vitu vya msingi sana.
Many of the content things that we see them.
Na nakuomba uvielewe vizuri.
And I want you to understand them.
Na nakuomba unisikilize kwa makini.
And listen very carefully.
Tunapolisoma neno la Mungu kuna vitu tunavikuta ndani ya neno.
When we read the Word of God, there's some sort of thing that we see them in the Word of God.
Tunapojenga tabia ya kulisoma neno la Mungu,
When we make an attribute of reading the Word of God,
kuna mambo lazima tuyaone ndani ya neno la Mungu aliye hai.
there are some things that we have to focus and see them in the Word of God.
Tunapolitazama neno, nini tunakikuta ndani ya neno la Mungu?
When we focus in the Word, what we found them in the Word of God.
Na ukiyaelewa haya mambo yatakusaidia kuwa na tabia ya kulijua neno.
And when you focus on the three things, it will help you to have an attribute of knowing the Word of God.
Takuwa na tabia ya kulielewa neno la Mungu aliye hai. Na utakuwa na tabia ya kulisoma kila inapoitolewa. Jambo la kwanza tunaloliona, tunaposoma Biblia, tunazikuta ahadi za Mungu kwenye maisha yetu. Tunazikuta ahadi za Mungu kwenye maisha yetu. Tunakiona kile Mungu amekisema na ni nini Mungu akifanye kwenye maisha yetu.
We saw what God spoke and what God to do within our life.
Tunapoizungumza ahadi ya Mungu, ni matamshi ya Mungu kwako.
When we speak about the promise of God, it is the voice of God.
Ni matamshi ya Mungu kwako.
It is the voice of God unto me.
Na ni nini Mungu anataka kukiona?
It is what God wants to see
Na ni nini Mungu anataka kukifanya kwenye maisha yako.
and what God wants to do in our life.
Bwana Yesu na asifiwe sana.
Praise.
Hiyo ahadi Mungu ameisema mwenyewe.
This promise God spoke himself.
Na hiyo ahadi ni kwa ajili ya kwako mwenyewe.
It is for your own benefit.
Bwana Yesu na asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Manake Mungu ametuahidia hayo mambo.
For God promised us these things.
Na hayako sehemu awaye yoyote.
And there is no any other place.
Hayapo sehemu nyingine yoyote.
There are no any other places.
Hayapo kwenye vitabu vya shule ya kawaida.
There are no in our career books.
Hayapo kwenye vitabu vya vyuo vikuu.
They are no in the books of university.
Yapo ndani ya neno la Mungu aliye hai.
They are only in the Word of God.
Na hizo ahadi, kwa tafsiri nyingine nisikilize, ni kana kwamba Mungu ameamua kujifunga mwenyewe.
And all these promises. In other translation, listen to me attentively. It's like God has decided to enclose himself.
Mungu amejifunga mwenyewe kwenye maisha yako.
God has enclosed himself in your life.
Kwa Mungu anapokuambia nitakubariki,
When God said that he'll bless you,
maanake Mungu ameshasema atakubariki.
for God, he has already said that he'll bless you.
Mungu akishasema nitakuongeza, maanake ni Mungu ameshajifunga tayari kwenye maisha yako.
When God said that he'll increase you, meaning that God has already enclosed himself in your life.
He has an obligation to do to you.
Hana pingamizi yoyote ya kufanya kwako.
He has an obligation to do to you. Ana wajibu wa kufanya kwako juu ya maisha yako.
He has an obligation to do in your life.
Anao wajibu wa kutenda kwenye maisha yako.
He has a responsibility to do in your life.
Manake tunapozisema ahadi za Mungu, manake Mungu amesema mwanangu, nitafanya hivi kwenye maisha yako.
For when we speak about the promise of God, meaning that he said that my son, I will do this in your life.
Nitatenda hivi kwenye maisha yako.
I will do this in your life.
Nitafanya hivi kwenye maisha yako.
I will do this in your life.
Lakini kutenda kule Mungu,
But in the way that God does,
kutenda kule anakotaka Mungu, kunatupeleka kwenye jambo la pili linaloitwa kanuni.
the way God does, it draws us in our second area, which is the principle.
Jambo la pili ni kanuni.
The second thing is the principle.
Kanuni ni kitu ambacho Mungu anataka sasa wewe ufanye ili azitimize zile ahadi alizozisema.
Principle is something that what God wants you to do so that he could do it in your life.
Nimeongea vizuri, nisikilize tena. Kanuni ni kile ambacho Mungu anataka ufanye wewe
Principle is what God wants you to do
ili azitimize zile ahadi alizozisema kwenye jambo lako.
For himself to fulfill the promise that he promises in his word.
Nimekwambia kwamba Mungu anaposema nitakubariki, Mungu anaposema nitakuongeza, Mungu anaposema nitakuinua, Mungu anaposema nitatembea na wewe, maana yake Mungu ameshajifunga kwenye maisha yako.
I've told you that. When God said that he will bless you, when God said that he will increase you, when God said that he will elevate you, when God said that I will walk with you, mean that God has already enclosed himself in your life.
Maana yake Mungu ameshajiweka ndani ya box.
Which means that God has already enclosed himself.
Ana wajibu wa kutenda, unapenda haupendi.
Is the responsibility to do it according to your will or not your will.
Lakini katika kutenda huko ameweka kitu kinaitwa kanuni.
But in God doing has put there with something called principle.
Kitabu cha Kumbukumbu sura ya 28 mstari wa kwanza, Mungu anasema ya kwamba ikiwa mtatii sauti yangu kwa bidii,
In the book of Deuteronomy 28 verse 1, God says that when you obey my voice,
utakapoisikia sauti yangu na kutunza kuyashika maagizo yangu,
when you hear my voice and maintaining my words, I will bless you.
nitakubariki. Mungu ameshasema nitakubariki.
God has already said that he'll bless you.
Mungu ameshasema nitakubariki.
God has already said that he'll bless you.
Lakini endelea pale chini.
But proceed in the further verses.
Usiishie hapo. Ukishuka pale chini,
Don't only end here, just proceed in the further verses.
ameshakwambia utakapotunza kwa bidii.
When you maintain it,
That was the principle.
hiyo ndio kanuni.
That was the principle.
Hiyo ndio kanuni.
Mungu anaposema utakapotunza kusikia kwanza sauti kwa bidii,
When God said that maintaining his voice diligently
alafu ukatunza kushika kile alichokisema,
and also maintaining what he said, and he will bless you.
ndipo nitakubariki. Ndipo nitakubariki.
And he will bless you.
Manake tunachokiona hapo, Mungu ameweka kanuni za sisi kubarikiwa.
For what we see there, God has put for us the principles onto our blessings.
Nataka niseme tena, Mungu ametuambia tutakuwa na kuongezeka.
God has already said that we grow and increase.
Mungu amesema tutakuwa na tutaongezeka.
God said that we'll go and increase.
Ameshasema mwenyewe, ameshajifunga mwenyewe, ameshaahidi mwenyewe.
He has already said himself. He has already enclosed himself. He has already promised himself.
Sisi ni wajibu wetu kutembea katika kile alichokiagiza,
It is our responsibility to walk according to what he said,
ambacho ndizo kanuni za Mungu aliye hai.
which is the principles of our living God.
Maana tembea katika hizo, yeye Mungu atabariki.
When you walk in those principles, himself, God will bless.
Na sio kwamba atabariki tu, alishaitamka baraka tayari.
And not only that he will bless, he has already declared the blessings.
Anasema utabarikiwa uingiapo utokapo.
He said that you will be blessed when you come in and out. You will be blessed in your pocket.
Utabarikiwa kapu la unga. Utabarikiwa kila mahali utakalolifanya litakuwa limebarikiwa.
In anything that of your doing will be blessed.
Lakini kama utatunza kanuni alizozisema.
But only you maintain and catch his principles diligently.
Bwana Yesu na asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu na asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Jambo la tatu tunaloliona, unazikuta nabii mbalimbali.
Our third thing that we see different prophecies.
Unazikuta nabii mbalimbali ambazo Mungu amezisema kwenye maisha.
We see different prophecies that God himself declared in our life.
Nabii mbalimbali Mungu alizozisema, alizozitabiri kwa ajili ya maisha yetu.
Different prophecies that God prophesied in our life, that he has prophesied in our lives.
Nasi tunapaswa kuishi katika hizo,
And we have to live accordingly
katika jina la Yesu aliye hai.
in Jesus' name.
Jambo la nne, tunauona ufunuo wa mpango wa wokovu wa Mungu kwenye maisha yetu.
Our fourth thing, we see the revelation of God's plan in our life.
Yes, tunauona ufunuo wa Mungu wa wokovu kwa watu wake.
We see the revelation of God's salvation in our life.
Tunauona ufunuo mzuri wa Mungu
We see the beauty of the God's revelation
wa wokovu kwa watu wake.
of salvation on his people.
Bwana Yesu na asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Tunapolisoma neno tunayaona hayo.
We see this as we read the book of God.
Tunapoendelea kukaa ndani ya neno tunayaona hayo.
As we keep on staying in the Word of God.
Na jambo la tano tunaloliona, tunaona mwitikio wa Mungu kwa watu walioshindwa.
And the fifth thing that we see, we see the response of God onto the people whom have been,
Kwa watu walioshindwa.
on the defeated people, on the failures.
Yes. Tunaona reaction ya Mungu kwa watu walioshindwa.
We see the response of God onto the failures.
Yes, tunaona vile Mungu ana react kwa watu ambao walishindwa kwenye Biblia.
We see the reaction of God towards the failures in the Word of God.
Korinto wa kwanza sura ya 10.
In the book of 1 Corinthians chapter 10.
Naomba sasa mtu wa projector au imeshindikana. Wakorinto wa kwanza sura ya 10.
1 Corinthians chapter 10,
Sura ya 10 mstari wa 5 na wa 11.
verse 5 and 11.
Korinto wa kwanza
1 Corinthians
sura ya 10.
verse chapter 10.
Yes, mstari wa 5 na wa 11. Nisikilize vizuri. Na kama umefika hapo nataka tuende kwa pamoja vizuri.
Biblia inasema mstari wa 5 anasema kumtolea shetani mtu huyo ili mwili uadhibiwe,
But with many of them God was not well pleased.
ili na roho iokolewe katika siku ya Bwana. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 5. Sorry. Nimesoma sura ya 5 mstari wa Korinto wa kwanza sura ya 10. Yeah. Asante. Lakini wengi sana katika wao
But with many of them
Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani.
God was not well pleased, for they were overwhelmed in the wilderness.
Basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu,
Now these things were examples
kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani.
to the intent we should not lust after evil things as they also lusted.
Wala msiwe waabudu sanamu kama wengine wao walivyokuwa,
Neither be ye idolaters of like some of them,
kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa,
as it is written, the people sat down, eat and drink,
kisha wakasimama wacheze.
and rose up to play.
Wala msifanye uasherati
Neither let us commit fornication,
kama wengi wao waliofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000.
as some of them committed and fell in a day 23,000.
Maana tusimjaribu Bwana, wala tusimjaribu Bwana
Neither let us tempt God,
kama wengine wao walivyomjaribu wakaharibiwa na nyoka.
as some of them tempted and be destroyed of serpents.
Mstari wa 11 na mstari wa 11 sema, basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani.
Now, all these things happened to them for examples. And they are written for abomination upon them whom ends of the world come.
Yaliandikwa ili kutuonya sisi,
Are be written to warn us.
yaliandikwa ili kutusaidia sisi
They were written as to help us,
tunaoyasoma leo.
whom we are reading today.
Wale waliofeli tuangalie walifeli wapi ili tusiingie,
The ones whom failed, where did they first should not enter,
ili tuone wapi walipokosea tusikosee tena.
so that we could see their mistakes, so we could not make mistakes.
Na Biblia inasema yaliandikwa ili kuwa mifano kutuonya sisi.
For the word of God said they were written as examples as to warn us.
Yaani ukishaambiwa leo ukiwa unatembea barabarani, ukishakuwa unatembea barabarani ukakutana na kibao kinakuambia punguza mwendo, mbele kuna daraja.
When you're being walking the road, and you see a sign say that slow down, slow down as there is a bridge ahead here.
Alafu wewe ukapita zako tu pa ukaongeza speed unavyojua.
And you overspeed according to your own knowledge.
Alafu unakutana na kadaraja kembamba.
And you see a very thin bridge,
Wewe unapita zako speed.
and you are overspeeding.
Matokeo yake unafikiri itakuwa ni nini hapa?
What will be the outcome?
Ni aidha kupita au kutokupita.
It's only just two things, to pass or not to pass.
Maana kile kinakupa tahadhari
For that gives you a sign, I mean a warning,
ya kwamba punguza mwendo, mbele kuna daraja dogo.
that you may decrease your speed, that ahead you there is a thin bridge.
Kwa hiyo yameandikwa hivyo hivyo kwenye Biblia,
It has been written likely in the Word of God,
yatusaidie kujua ya kwamba kuna watu walifeli mahali fulani,
as to help us to know that there are people who fail in a certain area.
kuna watu walishindwa sehemu fulani, ili kutusaidia kutokushindwa tena, tuelekee utimilifu wa Mungu aliye hai.
They fail in a certain area. As to help us not fail again, so that we could go again.
Yako kutusaidia kututengeneza au kutuchonga kumwelekea Mungu aliko.
Help us to shape according to God.
Bwana Yesu nasifiwe sana.
Praise the Jesus.
Jambo la mwisho hapo,
Our last thing,
tunaona watu waliotembea kwa uaminifu.
we see people who walk faithfully.
Yes, watu waliotembea kwa uaminifu
Who walk faithfully.
na wakamuona Mungu kwa uaminifu.
And they saw God faithfully.
Watu waliotembea kwa uaminifu na wakamuona Mungu kwa uaminifu ule waliotembea nao.
People who walk faithfully. And they saw God faithfully according to how they walk with God.
Kwa sababu Mungu anapokuambia kuwa mwaminifu,
When God tells you be faithful,
yeye ni mwaminifu pia katika kutenda alichokisema.
He is faithful to do according to what He spoke.
MGI, Mungu anaposema tutembee kwa uaminifu, Mungu yuko tayari kutunza kile alichokisema.
MGI, when God tells us to walk faithfully, God is ready to maintain what He spoke.
Mungu anataka kutimiza kile alichokisema.
God wants to fulfill what He spoke.
Watu waliotembea kwa uaminifu, akina Abraham walitembea kwa uaminifu.
People who walk faithfully. Abraham walked faithfully.
Mungu anamwambia Abraham ya kwamba nitakubariki.
God told Abraham that I will bless you.
Utakapotembea kwa uaminifu nitakubariki.
When you walk faithfully, I'll bless you.
Utakapotembea kwa uaminifu nitakuongeza.
Walk faithfully, I will increase you.
Lakini kuwa mvumilivu na mwaminifu.
But be faithfully and diligent.
Kuwa mvumilivu na mwaminifu. Tolerance.
Be tolerant and faithful.
Kuwa mvumilivu
Tolerant
na mwaminifu nitakubariki.
and faithful, I will bless you.
Abraham akajitahidi kuwa mvumilivu kwa Mungu.
Abraham diligently be faithful in the word of God.
Akakaa kwa muda mrefu sana.
He stayed for a very long time.
Akakaa kwa muda mrefu sana.
He stayed for a very long period of time.
Na Mungu akambariki Abraham.
And God blessed Abraham.
Waebrania sura ya 6:11, 17.
Abraham 6:11, 17.
Mungu anatamka baraka kwa Ibrahim.
God declared blessing to Abraham.
Mungu anatamka baraka kwa Ibrahim.
God declared blessing to Abraham.
Anamwambia Abraham, nitakubariki.
Told Abraham that I will bless you.
Abraham, nitakubariki.
Abraham, I will bless you.
Ukifanya hivi nitakubariki.
When you do this, I will bless you.
Ukifanya hivi nitakubariki.
When you do this, I will bless you.
Alafu nikwambie kitu cha msingi.
And the main important thing
Nikwambie kitu cha msingi.
I want to tell you, when you read the Word of God,
Unapolisoma neno la Mungu, neno la Mungu limekaa katika namna nyingi sana kwenye maandiko.
Word of God has stayed in different dimensions in the Word of God.
Na maandiko yamekaa katika conditional form. Mtusaidie hapo kutafsiri. Conditional form. Yes, yamekaa katika namna ya masharti.
The Word of God has stayed in the condition form.
Ukikutana na sentensi imekuambia kitu fulani,
When you see certain sentence said,
alafu mbele ikakwambia if you will do,
and when you go further, kama ukifanya,
if you will do.
kama ukifanya.
Na profesa akasema yes, maana yake kumbe niko sahihi. Bwana Yesu na asifiwe sana.
And Professor agree with me. Praise the name of Jesus.
Kwa hiyo ukikutana na sentensi ya namna hiyo, my friend, unatakiwa uelewe vizuri na uisome mara sita sita.
When you see the sentence, you have to understand it and read it repeatedly.
Manake kuna kitu utakapokifanya ndipo Mungu atatenda.
For there is something that when you do, God will do.
Nimekuonyesha kwenye kitabu cha Kumbukumbu ya kwamba Mungu amesema mtakaposikia kwa bidii
I show you in the book of Deuteronomy that when you see diligently and maintaining my words, I
kutunza kuyashika maagizo yangu, ndipo nitakapofanya.
will do it.
Bwana Yesu na asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Mungu ametuambia tutakuwa, tutaongezeka.
God told us that we grow and increase.
Mungu amekwambia utakuwa na kuongezeka.
God told you that you will grow and increase.
Haijulikani ni katika eneo lipi.
And it doesn't specify in which area.
Haijulikani unataka kukua katika eneo lipi.
It doesn't mean specified in which area that you need to grow.
Lakini Mungu yeye kajifunga kwenye ahadi.
But God has enclosed himself in his promises.
Anasema ya kwamba nitakubariki, nitakuongeza, utakuwa mwanangu.
He said that I will bless you. I will increase you. You'll be my son.
Lakini kama utafuata 1, 2, 3.
But only when you follow my principles.
Utafuata kile unajifunza kutoka kwenye madhabahu.
Everything that you learn in the altar,
Utakaposikia na kutunza kile kinachotoka kwenye madhabahu.
whatever you listen and maintain what you hear from the altar,
Utakapotunza na kushika kile Mungu anakitamka kutoka kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, ndipo Mungu atakukuza na atakuongeza katika jina la Yesu aliye hai.
whatever you maintain what you hear from the altar, it is the only place that God will increase you and make you grow in Jesus' name.
Sikiliza, ujue tunapolisoma neno la Mungu lazima uwe kwanza na akili inayoelewa.
When you read the word of God, you have to have an extra mind.
Tusisome neno la Mungu kama kutimiza wajibu.
We should not read the word of God only just to fulfill
Tusisome neno la Mungu ili mradi tumalize Biblia.
the timetable. We should not read the word so that we could finish in the Bible.
Mimi huo mchezo nilishaukataa kwenye maisha.
I've already objected that game.
Ni bora uwe nyuma lakini uwe unakwenda unaelewa kile ambacho Mungu anakisema kwenye maandiko.
It is better to be slow but understanding what God spoke in His word.
Wewe unaona kichwa chako kizito kama cha kwangu, alafu unapambana unataka umalize Biblia ndani ya wiki mbili maisha.
If you see that your head is and you struggle so that you finish the word of God in a week.
Alafu leo hii tutakuuliza umeelewa nini kwenye Biblia yote?
And when we understand what you have understand the word of God,
Tufungulie kitabu cha Kohelethi, unakijua? Nani anavijua vitabu vya Kohelethi?
who understand the book of Corinth?
Umeona? Kohelethi tu kitabu hicho.
The book of Corinth.
Kama tu title huijui. Sasa tukisema tuingie ndani,
If you don't know the title, when you go deep,
basi hata kitabu kimoja tu, mstari mmoja tu kwenye Biblia unaojua. Wewe si umemaliza Biblia?
only one scripture in the word of God.
Na naomba mnielewe, msije mkanishtaki kwa mchungaji.
And understand me so that you could not insult me, the servant of God.
Sipo hapa kukudiscourage kusoma Biblia.
I'm not here to discourage you read the word of God.
Lengo langu ninachotaka unapoamua kusoma Biblia,
My aim is that when you decide to read the word of God,
kumbuka umesacrifice muda wako.
Just remember that you have sacrificed your time.
Umesacrifice mambo mengi ulitakiwa ufanye.
You have sacrificed a lot of stuff that you need to do.
Sasa huwezi kusacrifice mambo hayo yote alafu ukashindwa kuelewa hata kile ambacho unakisoma.
You cannot sacrifice the whole thing, then yet you fail to understand what you've read.
Bora ukauze nyanya pamoja na wanaouza nyanya kule, kwa sababu haitakusaidia chochote.
It's better you go and sell tomatoes in the market because it won't help you anything.
Haitakusaidia kusema umemaliza Biblia lakini hujui chochote kwenye Biblia.
It won't help you. To say that you have finished the Bible while you know nothing.
Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwa hiyo tusome Biblia kulingana na muktadha na katiba ya sheria ya MGI na ratiba ya Victor katika jina la Yesu aliye hai.
Praise the name of Jesus. You should read the Word of God according to our MGI timetable.
Mkamwambia mchungaji, kijana wako leo aliamua kukusalifu kwa sababu hukuwepo.
You could not insult me, the pastor.
Hapana. Bwana Yesu na asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Sasa nisikilize.
Listen to me carefully.
Nisikilize vizuri. Andika kichwa kidogo kinachosema key elements that help us to grow. Viashiria vya muhimu vinavyotusaidia sisi kukua.
Few elements that help us to grow.
Yes, viashiria vya muhimu mno.
Few elements, vital elements
Yes, zitakazotusaidia sisi kukua katika neno la Mungu.
that will help us to grow in the Word of God.
Zitakazotusaidia sisi kukua katika neno la Mungu.
That will help us to grow in the Word of God.
Zitakazotusaidia kukua katika neno la Mungu aliye hai.
That will help us to grow in the Word of the living God.
Sikiliza, kuna haya mambo matatu naomba uyaelewe vizuri.
Listen to me. There are three things that I need you to understand them carefully.
Niangalie huku mbele. Tungekuwa tuna ubao nitaka nikucholee kitu hapa. Naomba niweke nukta ya kwanza hapa juu.
Let me put a spot here.
Kuna mtu katikati yetu haoni?
Anyone who cannot say?
Bi mzungu haoni. Nina hapa katikati na hapa nina assume kuna nukta.
I assume there is a spot.
Ningekuwa na chaki ningechora. Hapa tuna assume ni nukta ya kwanza.
I assume that there is a first spot.
Unaweza ukachora pia kwenye daftari lako, weka juu. Nataka tutengeneze pembe tatu. Si unajua pembe tatu ilivyo eh?
I want to make a triangle
Unaweza ukatengeneza pembe tatu au duara, ila tutalipoint katika maeneo matatu.
or cycle, and we'll spot them in three areas.
Katika maeneo matatu. Unaweza ukachora duara hivi, alafu ukaweka juu,
You might draw your cycle, and you put up a spot
chini kushoto kidogo na chini kulia kidogo.
at the left spot, at the right spot.
Ngapi tumeelewana mpaka hapo?
How many of you have understood?
Utachora duara au utachora pembe tatu.
Draw a cycle or triangle.
Lakini hapo juu utaweka nukta ya kwanza,
Then up you put a first spot.
iandike self discipline.
Andika tabia binafsi.
Yes, tabia binafsi.
Write self-discipline.
Yeah. Hapo pointi ya juu andika nidhamu binafsi.
Nidhamu binafsi.
Ndio. Andika hapo juu nidhamu binafsi.
Right up there, self-discipline.
Alafu kama una pembe tatu, kona ya kulia
If you have a triangle in your right corner, down,
chini, au kama una duara, kona yako ukiwa unazunguka mduara wako kwenda kulia, kona unayoikuta ile pointi uliyoweka,
or you have a cycle at the right of your cycle, at the angle of 180, where we put, you see the degrees, at your 180 degrees point,
iandike consistency.
andika mwendelezo.
Andika consistency.
Write mwendelezo.
Manake kama una pembe tatu ni kona yako ya kulia chini.
Which means that if you have a triangle, it's your right corner.
Ehe. Alafu wale wenye duara, pointi inayofuatia chini kushoto,
Those who have cycles in the proceeding point spot,
au wenye pembe tatu kona ya kushoto ya mwisho chini, andika practices au exercise.
or you have triangle in your left spot, andika mazoezi au kujizoeza.
Ehe. Andika mazoezi au vitendo, mazoezi au vitendo. Alafu ukimaliza kuandika niangalie
After you have proceeding writing, just focus onto me.
duara letu, wale tuliochora duara linaenda hivi, sawa eh?
Those whom you have drawn your cycle that rotates
Sasa kutoka kwenye pointi ya kwanza hapa katikati, weka alama ile ya mshale kuja hivi.
from your spot proceeding to the right area, just put a
Sasa tunao type, Bwana tusaidie tu type kwenye akili zetu mshale unaoenda hivi.
Amen.
Amina.
Amen.
Wale ambao tuna type kwenye iPad, kwenye simu, kwenye nini, maana ulimwengu wa teknolojia huwa.
The ones whom we are typing in our pads,
Tu type kwenye akili, mshale unaelekea huko kulia.
we should type in our minds that our arrow goes in the clockwise direction.
Clockwise direction. Yes. Alafu utaendelea hivyo mpaka utarudi huko. Weka mshale, weka mshale. Sasa usije ukajaza mshale hadi kwenye point uliyoweka. Ehe. Nini nataka tukitazame hapa?
Now, what I need for us to focus this morning, why do I want to focus this morning?
Nini nataka tukitazame hapa? Manake mshale wetu unazunguka kama saa. Ehe, asante sana.
Tunazunguka kama saa inavyozunguka, ndio mshale wetu unavyoenda. Juu pale tumeandika nini?
As our spot rotates,
Self discipline, si ndio? Manake nimekwambia vitu vya msingi kutusaidia sisi
the vital thing that will help us,
tunapokuwa katika neno la Mungu, lazima haya mambo ya msingi yazingatiwe.
that we are in the Word of God. These vital things must be considered.
Hivi vitu vitatu ni vya msingi kwenye maisha yako.
These three vital things are very important in your life.
Hivi vitu vitatu ni vya msingi sana kwenye maisha yako.
These three vital things are very important in your life.
Utakapoamua kutembea katika hivi mwaka huu, Mungu atakwenda kukutukuza katika neno.
When we decide to walk in this year, God is going to glorify us in His Word.
Mungu atakwenda kutukuza katika maeneo mbalimbali aliyoyakusudia.
God is going to increase us in different areas that He has desired.
Jambo la kwanza, lazima uwe na self discipline.
The first thing that you have to have is self-discipline.
Nidhamu binafsi inahitajika sana.
Self-discipline is required.
Tunaposema tunataka kulisoma neno, tunaposema tunataka kulielewa neno la Mungu aliye hai,
When we say that one, we want to read the Word of God. When we say that we want to understand the Word of God,
mchungaji alituambia lazima kwanza uamue kutoka kwenye akili ya kwamba nahitaji nilielewe neno la Mungu aliye hai.
our pastor told us that we have to understand in our mind that we have to understand the Word of God.
Sababu ukishindwa kuamua kutoka kwenye akili kwamba nataka niwekeze muda nilielewe neno, ndugu yangu, huna akili ya kukua.
When you fail yourself in your mind to invest that you have to understand the Word of God, you have no any extra mind to understand the Word of God.
Kwa hiyo kama utaamua kuweka nidhamu binafsi
When you decide to put on personal discipline,
ya kwamba nitaamka nitalisoma neno,
that I will wake up and read the Word of God,
nitaamka nitaenda ibadani,
that I will wake up and go to the service,
nitaenda nyumbani mwa Bwana, nitamtolea Mungu kwa uaminifu, nitafanya kwa uaminifu huduma Mungu amenipa, nitafanya kwa uaminifu kile Bwana ameweka kwenye maisha yangu.
I will go in the house of God and offer faithfully. I will minister faithfully. I will serve faithfully everything that God has invested in my life.
Nataka nikwambie Mungu alichokisema atakifanya kwenye maisha yako katika jina la Yesu aliye hai.
That God will do everything that is spoken in your life.
Kwa hiyo lazima uwe na nidhamu binafsi.
Just have a self-discipline.
Alafu jambo la pili, ukishakuwa na nidhamu binafsi, mshale wetu unatupeleka kulia, si ndio?
And the second thing, after you're having a personal discipline, our arrow tells us the clock side to clockwise side.
Nini kinafuatia? Nini kinafuatia?
What follows?
Mwendelezo.
Consistency.
Mwendelezo.
Consistency.
Manake umejitengenezea
Meaning that you have built
nidhamu binafsi.
personal discipline.
Hiyo nidhamu binafsi inahitaji iwe na tabia ya mwendelezo.
Your self-discipline needs a personal consistency.
Inahitaji uwe na tabia ya mwendelezo katika kufanya kile ulichokiwekea hapo mwanzo.
Consistency character.
Mungu huwa anamaanisha. Mungu huwa anamaanisha. Maana tukishindwa kwanza kukubali kile alichokisema,
When we fail to accept what he said,
tukishindwa kuwa na ufahamu wa kuelewa kile alichokizungumza Mungu,
when we fail to have an understanding of what God
tayari tumeshafeli hata hatua ya pili ya kwenda kuyaona yale ambayo Mungu ameyasema kwenye maisha yetu.
we'll fail to see the second procedure, what God promised in our life.
Tutakuwa tumeshindwa hata kwenye hatua ya pili kuyaona yale ambayo Mungu amesema mtakuwa na kuongezeka.
We'll fail to see the second procedure of what God declared in our lives.
Bwana Yesu na asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Kwa hiyo lazima ujiwekee tabia ya mwendelezo kila inapoitwa leo.
You have to put yourself in a consistent behavior daily.
Kama ninaenda ibadani, amua naenda ibadani 2025 bila kupoteza muda.
If it's about attending the services, you have to declare that attending the service daily.
Kama umeamua kumtumikia Mungu, tumika katika kiwango cha uaminifu na katika kutunza uaminifu na nidhamu ambayo Mungu ameiweka juu ya maisha yako.
If you have decided to serve God, serve God faithfully according to the discipline of what you have invested in your life.
Bwana Yesu na asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Sasa ukijua umeshafanya hivyo, ukaifanya hiyo tabia kuwa mwendelezo,
After you have made that behavior be consistency,
Mungu wa mbinguni ni mwaminifu, atakuvusha kukupeleka hatua ya tatu.
Heavenly God is faithful, will make you to proceed in the second procedure.
Tabia ya pili tumesema ni nini?
Our second point is about applying the consistency in our life.
Weka kwenye matendo ile tabia uliyojiwekea. Pili,
Applying the consistency in our life.
weke kwenye matendo, weke kwenye matendo.
Applying consistency in our life. Put it into action.
Liseme kila siku, kama ni neno la Mungu liseme kila siku, lisome kila siku.
If it's the word of God, declare it daily. Read it daily.
Kama ni maombi, omba kila siku.
If pray daily.
Kama ni maisha ya ibada, fanya kila siku, fanya kila siku.
If it's the service life, do it daily.
Unapoyafanya vile, yanaendelea kukuathiri kwenye maisha yako, na mwisho wa siku inakuwa tabia.
If you do it daily, it will affect you positively in your life and it ultimately will become your behavior.
Na ndo maana wanatuambia jambo unalolifanya kila inapoitwa leo,
As they said, everything that you do it every day,
ile tabia, ile jambo huwa linabadilika, inakuwa tabia.
that action becomes your behavior.
Yes, inabadilika inakuwa tabia.
It's being converted to be a behavior.
Na kumbe tutakapojiwekea ratiba zetu,
And when we put our timetable,
unajiwekea nidhamu binafsi,
when we put our personal discipline,
ukajiwekea tabia ya mwendelezo, ukaamua kuweka kwenye matendo sasa, ukafanya kila inapoitwa leo, ukatenda kila inapoitwa leo, inabadilika inakuwa tabia, inabadilika inakuwa tabia.
and put a consistent behavior, and decide to put in action, and do it daily, and do it daily, it becomes to be a character. It becomes a character.
Sasa mambo yafuatayo, mambo yafuatayo, mambo yafuatayo yatatusaidia sisi, mambo yafuatayo yatatusaidia sisi kubadilika, kubadilika na kuliishi neno la Mungu aliye hai.
And the following things, and the following things, and the following things, it will help us. The following things that will help us to change, to change, and live the word of God.
Mambo yafuatayo, mambo yafuatayo kutubadilisha sisi, kutubadilisha sisi kuliishi neno la Mungu na tuone ile athari ya neno kwenye maisha yetu, ili tuyaone mambo hayo, ili tuyaone mambo hayo, ili tuyaone mambo hayo.
The following things, the following things that will help us to change, that will help us to change, living according to the word of God, and to see the positive impact of the word of God in our life. For us to see those things, for us to see those things, for us to see those things.
Jambo la kwanza, jambo la kwanza, lipende neno la Mungu aliye hai.
The first thing, the first thing, love the word of God.
Lipende neno la Mungu aliye hai.
Love the word of God.
Penda neno la Mungu aliye hai.
Love the word of God.
Lipende neno la Mungu aliye hai.
Love the word of God.
Lipende neno la Mungu aliye hai.
Love the word of God.
Kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 47, 119:47.
In the book of Psalms 119, verse 47.
Kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 47, mstari wa 97, mstari wa 113.
The book of Psalms 119, verse 47, verse 97, verse 103.
Zaburi 119,
Psalms 119, Psalms 119, Psalms 119, Psalms 119,
Zaburi 119, Zaburi 119, Zaburi 119, mstari wa 97, mstari wa 113 na mstari wa ngapi nimesema?
verse 97, verse 1, verse 103,
Wa 47.
and verse 47.
Alafu Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa pili tulishasoma mwanzoni.
And the first Peter, verse chapter 2, verse 2. We've already read it previously.
Bwana Yesu na asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Lipende neno la Mungu aliye hai.
Love the word of God.
Tunataka tuone athari ya nguvu ya neno la Mungu kwenye maisha yetu.
We want to see the positive impact of the word of God in our lives.
Tunataka tuone ile athari ya neno linavyoathiri maisha yetu.
We want to see the positive impact of the word of God in our life.
Tunataka tukue kwenye eneo la neno.
We need to grow in the area of the word of God.
Tunataka tukue kuelekea kimo cha utimilifu wa Mungu aliye hai.
We need to grow in the fullness of God.
Tunataka tukue tumuelewe Mungu vile alivyo.
We need to grow and understand how God is.
Lazima tulipende neno la Mungu aliye hai.
We have to understand the word of, we have to love the word of God.
Lazima tupende kulisoma neno la Mungu aliye hai.
We have to love to read the word of God.
Zaburi anasemaje?
Psalm says,
Daudi anasema sheria yako naipenda.
David said that I love your law.
Sheria yako ninaipenda.
I love your law.
Ndiyo kuitafakari mchana na usiku.
And meditating day and night.
Ndiyo kuitafakari mchana na usiku.
And meditating day and night.
Sheria yako ninaipenda.
I love you, your law.
Daudi anasema
David said,
sheria yako ninaipenda.
I love your law.
Sheria yako ninaipenda.
I love your law.
Ninaipenda sheria yako.
I love your law.
Ninaitafakari mchana na usiku.
I meditate day and night.
Naitafakari mchana na usiku.
I meditate day and night.
Kuna mahali anasema bora niwe bawabu nyumbani mwa Bwana. Kuna mahali Daudi anasema ni heri niwe bawabu nyumbani mwa Bwana.
In the area that David said, it's better to be a baobab in the house of the Lord.
Ni heri akae nyumbani mwa Bwana au tafakari uzuri wa Mungu aliye hai.
It is better to dwell in the house of the Lord and meditate in the goodness of God.
Ni heri utenge wakati mzuri wa kukaa na neno kibinafsi.
It is better I put a time to study the word of God personally.
Tengeneza tabia binafsi ya kulisoma neno la Mungu aliye hai.
You have to make a personal behavior of reading the word of God.
Ukitengeneza vile itakusaidia wewe ukaifanya ile tabia kuwa mwendelezo.
When you do it, it will help you to make your character be consistent.
Ukiifanya Ikawa mwendelezo, ukaendelea kuifanya, ukaendelea kuifanya, ukasoma mwezi wa kwanza, ukasoma mwezi wa pili, ukasoma mwezi wa tatu.
When you make it be consistency, proceed doing it. You proceed doing it. You read it in the first month. You read it in the second month. In the third month.
Nataka nikuambie mwezi wa nne, siku usiposoma utajisikia hatia moyoni mwako.
I just want to tell you that in the fourth month, when you read, you will feel guiltiness in your life.
Nataka nikuhakikishie mwezi wa nne usiposoma siku yoyote neno la Mungu,
When you won't read, you'll feel guiltiness in your life.
kama vile ambavyo tulikuwa tuna maombi, eh?
We had prayers.
Tulikuwa tuna maombi wapendwa,
We had prayers, brethren.
au kuna watu ndio wanasikia leo?
Or they are ones whom we are hearing today.
Tulikuwa tuna maombi, si ndio?
We had prayers.
Sasa sikiliza, leo si tunamaliza.
Today we are finishing.
Kesho asubuhi kula ni mtihani.
Tomorrow morning eating, it's very...
Au labda mimi jamani sijaokoka.
Oh, I'm not born again.
Ukweli sio ukweli? Kesho asubuhi labda kuna wale walikuwa wanapiga vitu asubuhi.
Maybe they're the ones whom they are.
Hapa wanafanya hivi. Hallelujah. Yes.
Hallelujah.
Kama ulikuwa unakula, naongea na wale ambao tulikuwa tumefunga.
If you are being hit, I'm speaking the ones whom are being in fast.
Kesho asubuhi unapoamka utajisikia tu kuendelea na maombi na mfungo.
Tomorrow morning when you wake up, you'll feel a consistency of having prayers.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu umekuwa ukiifanya, imekuwa ni tabia kila inapoitwa leo.
Because when you have been doing, you have been doing daily, it has become a character.
Ulijiwekea nidhamu binafsi ya kutokula.
You have put yourself a personal discipline of not eating.
Ulijiwekea nidhamu ya kutokula kwa wiki 3.
Put yourself a personal discipline of eating in 3 weeks.
Alafu ulichokifanya hatua ya pili nilisema ni nini?
And what you have done in the second point, we say,
Ukaifanya iwe muendelezo ile tabia.
you have made that behavior being a consistency.
Alafu ukawa unaifanya. Siku ya kwanza haujala.
And you have been doing it the first day you haven't ate.
Siku ya pili haukula.
Second day you didn't eat.
Leo ni siku ya 21 haujala mpaka sasa.
Today the 21st, you haven't ate.
Ila ukweli unaujua.
But you yourself, you know the truth.
Ukweli unaujua.
You know the truth.
Ukweli unaujua.
You know the truth.
Niangalie, ukweli unaujua.
Look at me, you know the truth.
Ukweli unaujua.
You know the truth.
Leo ni siku ya 21 haujala mpaka sasa.
Today the 21st day that you haven't ate yet.
Imegeuka, imekuwa tabia.
It has become your character.
Sasa tunapoongelea hivi, kesho Jumatatu tarehe 20.
As we speak this tomorrow, Monday,
Kesho tarehe ngapi? Kesho tarehe ngapi? Tarehe 3 kesho ya mwezi wa pili.
tomorrow in the 3rd of February,
Ya mwezi wa pili utakuwa ni mtihani kwa Wapentekoste wengi sana kula asubuhi.
it will be very burden for all Pentecost to eat in morning.
Kwa sababu waliamua kufanya tabia ya kufunga kwa muda wa wiki 3 katika jina la Yesu aliye hai.
Because they make it as a behavior of fasting 21st day without eating.
Nini nataka nikuambie? Nini nataka nikuambie?
What I want to tell you,
Tunapolifanya neno la Mungu kulipenda,
when we applied God by loving it
tukajiwekea nidhamu binafsi, tukalisoma neno la Mungu, tukaamua tumejiwekea ratiba hiyo, wewe mwenyewe enda kwa kufuata ratiba ya kanisa, ukaamua kufanya vile, ukaamua kuifanya ikawa mwendelezo ile tabia ya kulipenda neno la Mungu.
and put it a personal discipline, reading the Word of God, and decide to put a personal timetable, following the church timetables, and decide to do that, and decide to do that and make it consistency of loving the Word of God.
Ukaenda hatua ya tatu ya kuendelea kulisoma kila siku.
And going the third point, reading it daily.
Neno lina nguvu.
That word has power.
Biblia inasema kitabu cha Waebrania, neno la Mungu li hai,
In the book of Hebrews, the Word of God is alive.
lina nguvu.
It has power.
Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu.
The Word of God, it's alive. And also it has power.
Ukiendelea kulipenda na kulisoma kila inapoitwa leo, lina tabia ya kukuathiri.
As you keep on reading and loving it daily, it has a character of impacting you positively.
Lina tabia ya kukuathiri.
It has a behavior of impacting you positively.
Ulipenda kusoma neno. Ulipenda kusoma neno.
You love reading the Word of God.
Ukaifanya ile tabia.
You make that behavior.
Ukaifanya ile tabia.
You make that behavior consistently.
Ukaifanya ile tabia.
You make that behavior consistently.
Haukuacha.
You didn't leave.
Ukaitenda.
You did it.
Ukaitenda.
You did it.
Ukaifanya kila inapoitwa leo.
You did it daily.
Inabakia kuwa tabia yako ya kila siku.
It means you to be your everlasting behavior.
Hata ile siku ukiacha kulisoma neno la Mungu, utajisikia hatia kwenye moyo wako.
At one day when you left reading the Word of God, you'll feel guiltiness in your life.
Utajisikia hatia kwenye moyo wako.
You'll feel guilt in your heart.
Kwa hiyo lipende neno la Bwana.
So love the Word of God.
Weka ratiba binafsi.
Put your personal timetables.
Weka ratiba binafsi.
Put your personal timetables.
Amka, soma neno lako.
Work and read the Word of God.
Ukiona ratiba imekushinda ya Victor, weka ratiba ya kwako binafsi.
When you see that Victor's timetable fail,
Lengo ni kila mtu asome, sio lengo kila mtu amalize.
put your personal timetables. Our aim is not all to finish, but to finish the Word of God personally.
Ukiona Victor leo yuko kitabu cha Mambo ya Walawi
When you see that we're in the book of Leviticus, chapter 19,
sura ya 19, wewe mwenzangu na mimi kichwa kizito kama mimi jamani najipigia mfano mimi.
the one whom you are slow learner,
Nikiamua kujipiga mwenyewe nitajipiga baadaye. Kwa hiyo wewe ambaye unaona na wewe, mimi kwenda na spidi ya mzee Victor imekuwa ni mtihani kwangu kulisoma neno.
when you see that it's an issue for your slow learner,
Na kuwa nasoma tu kama kumaliza. Alisema tusome tu sura ya 19.
Lakini sura tu ya jana yenyewe hukumbuki ni sura ya ngapi na ilikuwa ni kitabu gani. Itakuletea shida ndugu yangu, utakuwa unapoteza muda. Lengo sio tumalize Biblia. Lengo ni kuelewa nini Mungu anataka kutoka kwenye Biblia.
Our aim is not to finish the Bible, but to understand what God wants us to understand in His Word.
Tunataka tukue kuelekea kimo cha utimilifu wa Mungu.
We want to grow according to the fullness of God.
Lakini sio kwa kusoma na kupalaza palaza kwenye Biblia.
But it's not reading and paraphrasing in the Word of God.
Uelewi hii sentence inamaanisha nini?
You don't understand what the sentence said.
Wewe unapita tu hapa, sijaelewa.
You just paraphrase.
Watajua wao akina nani? Watajua wao, walisema tu tusome.
They'll not understand themselves as long as they say we should read the Word of God.
Kusoma Biblia sio itakuwa kwa ajili ya nani? Ni kwa ajili yako wewe na maisha yako.
It is not for whom. It is for my personal benefit.
Biblia inasema wataibuka watu ambao watakuja, watafundisha huku, watafundisha huku, watasema huku, watasema huku.
Do
Lakini Biblia inasema hivi, angalieni msije mkachukuliwa na upepo wa mafundisho yasiyo rasmi. Mnanielewa vile ninachokizungumza?
you understand what I said?
Mnanielewa ninachokisema?
Do you understand what I said?
Tunaelewana wapendwa?
Do you understand what I said?
Angalia sasa hapo kwenye kuangalia, anayezungumzwa ni nani?
Just look whom have been spoken.
Anayezungumzwa ni nani?
Whom is spoken.
Nisaidie kujibu.
Help me to understand.
Anayezungumzwa ni nani? Ni wewe, si ndio? Maana yake sasa hapo ambaye anawajibika kuchukuliwa huku na kule ni wewe.
Mean that you are the one who have responsibility.
Alafu wewe ulisema shauri.
And you say that it's up to them.
Nimalizie basi. Wewe ulisema shauri akina nani? Akina nani?
Whom?
Mwenzio Mama Msembe hadi sasa hivi anasoma. Umri huu tulionao Mama Msembe bado anasoma.
Mama Msembe in his late age, yes, still she's keep on reading the Word of God.
Anataka kuelewa kwa undani, kwa kina utimilifu wa Mungu vile ulivyo, na yeye aelekee huko. Au Mama Msembe
She wants to understand in the fullness of God according to what God He is.
wewe unakuwa kuelekea kumfanania Kristo.
She wants to resemble Christ.
Hata leo bado anatafuta mafundisho katika umri huu, anatafuta mafundisho ya kuendelea kumwelekea Kristo vile alivyo.
And she keep on finding doctrine so that they could resemble Christ.
Utakapo ulisoma neno ukalipenda neno la Mungu, ukalifanya kila inapoitwa leo.
Reading the Word of God and loving the Word of God. And apply it daily.
Nataka nikwambie Mungu anachokifanya, kwa sababu neno lake lina nguvu,
I just want to tell you what God will do because His Word is very powerful.
lina tabia ya kuathiri maisha yetu.
It has an attribute of impacting us positively.
Tutaanza kuziona tabia za Mungu zinazaliwa ndani yetu.
See that the new inborn character in our lives of God.
Tutaanza kumuona Bi Mzungu mpya.
We'll see a new Bibi Mzungu.
Tutaanza kumuona Mamsembe mpya.
We'll see a new Mama Msembe.
Tutaanza kumuona Suzi mpya.
We'll see new Susie.
Tutaanza kumuona Enoshi mpya.
We'll see new Enosh.
Tutawaona wachungaji wapya kila inapoitwa leo.
We'll see newborn pastors daily.
Tutawaona waimbaji wapya kila inapoitwa leo.
We'll see new singers new daily.
Tutaona wahubiri wapya kila inapoitwa leo.
We'll see new preachers daily.
Na tutayaona madhihirisho ya Mungu katikati ya nyumba ya Bwana.
And we'll see the revelation of God inside the Word of God, in the house of God.
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu Mungu ameshaathiri maisha yetu na neno la Mungu aliye hai.
Because God has already positively impacted us in our lives.
Kati ya mambo ninakuombea mwana MGI.
Among the things that I'm praying to you, MGI.
Kati ya mambo ninakuombea mwana MGI.
Among the things that I'm praying to you, MGI.
Mungu akupe neema ya kulipenda neno la Bwana.
God give you grace of loving the word.
Petro anasema kama watoto wachanga yatamanini maziwa yasiyogoshiwa.
Peter said that as the newborn babies desire the milk.
Jenga shauku.
Do you have a desire?
Jenga shauku ya kulipenda neno.
Put a desire of loving the word.
Jenga shauku ya kulipenda neno.
Put a desire of loving the word.
Alafu kuna hii changamoto inakuja.
And this challenge comes.
Unaweza ukakweli ukaweka ratiba.
It's true that you might put your timetables.
Kweli ukawa na shauku.
You have a desire.
Kweli ukatamani kusoma neno.
Truly to desire reading the word of God.
Ukatamani kuelewa neno.
To have a desire of understanding the word of God.
Na ukajiwekea ratiba.
And put a timetable.
Siku ya kwanza ukafeli.
The first day you failed.
Usikate tamaa.
Do not lose hope.
Fanya tena siku ya pili.
Do it again second day.
Ukiona siku ya pili umeshindwa, usikate tamaa.
When you see the second day you failed, do not lose hope.
Kumbuka kwamba umejiwekea tabia binafsi hapa ya kulisoma neno la Bwana wa majeshi aliye hai, ya kulisoma neno la Mungu.
Remember that you have put yourself a personal discipline in the spot of reading the word of God. Of reading the word of God.
Kumbuka umejiwekea tabia binafsi.
Remember that you have put yourself a personal discipline.
Ifanye tena, iwekee mwendelezo, iwekee mwendelezo, ifanye, ifanye, ifanye mpaka Mwisho wa siku utaweza.
Make it, do it again. Put it consistency. Put it consistency. Do it. Do it. Do it. Until one day you succeed.
Mwisho wa siku utaweza.
Until one day you succeed.
Ukiendelea kufanya utaweza.
Keep on doing success, you will succeed.
Na kuombea uweze katika jina la Yesu aliye hai.
I pray for you to succeed in Jesus' name.
Na kuombea ufanye katika jina la Yesu aliye hai.
I pray for you to do it in Jesus' name.
Na kuombea utende katika jina la Yesu aliye hai.
I pray for you to success in Jesus' name.
Tenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu aliye hai.
Do it according to the will of God.
Mungu atakukuza, atakuongeza katika jina la Yesu aliye hai.
And God will increase you. In Jesus' name.
Jambo la pili, lisome na jifunze neno la Mungu.
Our second, read it and start the word of God.
And study the word of God. Yes, soma na jifunze neno la Mungu.
Read and study the word of God.
Naomba niseme vizuri hapa.
Let me put it clearly.
Tunaposema kusoma
When we say that reading
na kujifunza kuna utofauti.
and studying, they are different.
Unaweza ukasoma tu.
You might just read.
Unajua kuna watu wanaweza wakasoma bila akili.
There are some people whom they might read without concentrating.
You belong here.
You belong here.
Nimesoma tu pale. Yaani nimesoma kwa sababu najua kusoma.
I've just read because I know how to read.
You belong here. Alafu napotezea. Umenielewa eh? Alafu nikisoma you belong here.
And when I read you belong here,
Nimesoma pale, sio kasema nimefanya. Nimesoma pale.
I've just read there in our welcoming board.
Nimesoma kwa sababu najua tu kusoma.
I've read it because I know how to read.
Nisipoweka umakini katika kile nilichokisoma kinamaanisha nini,
When I want to put concentration of what I read, what is meant,
nitabaki vile vile, si yani ni kama vile mtu ambaye hajasoma tena.
I'll just remain the same as the person who hasn't read yet.
Lakini akija mgeni akaingia kwenye ibada,
But when the visitor comes and enter in our service,
akakutana na lile bango mlangoni pale,
and where he saw that banner there in the door,
akasoma you belong here,
and when he read, you belong here,
akaichukua you belong here, akaitafakari kwenye akili yake,
and he took that you belong here, and he meditated in his mind,
akaielewa ile you belong here inamaanisha nini.
and he understand that they belong here, what does it mean?
Akiisha ielewa, anaweza kufanya maamuzi ya kuendelea kubaki hapa hapa katika jina la Yesu aliye hai.
After he has understood it, he has the ability to make decision to remain here in Jesus' name.
Sikiliza, tunajua wote moto unachoma, si ndio?
Listen. We do all believe that the fire burns.
Hebu fanya tu practice ya bure hii na kupa ushauri wa bure.
Just make a free practice.
Nenda nyumbani, washa kama ni gesi,
Just go to your home, just switch on if your gas or your charcoal
kama ni mkaa, kama ni kiberiti tu, washa tu.
or a matchbox, just put it on.
Alafu kiweke tu hapa chini kidogo kwa dakika kama
And just put it on your skin. How many of us will be able?
Ukiamua tu kuwasha afu ukawasha afu ukakisogeza hapa bila hata kufikiria.
And when you try to put it on, you put it on toward your skin.
Si kwa sababu umeamua kufanya tu, umefanya kwa sababu unaweza kufanya.
Because you've decided to do it, because you are able of doing it.
Yaani wewe assume moto hauna madhara.
Just assume that fire has no effects.
Yaani fanya tu kufanya.
Just assume that doing it.
Alafu weka hapa.
Then put it in your skin.
Alafu endelea na majukumu yako ukiwa moto umewaka.
And pursue your other responsibility that the fire is on.
Utaniambia reaction yake ni nini?
You will tell me the reaction, how it is.
Naamini wote tunakubaliana ya kwamba hatuwezi tukaweka, si ndio?
I believe that all of us, we do agree that we cannot put fire in our hands.
Kwa nini hatuwezi kuweka?
Why we won't put it?
Kwa sababu tunaufahamu,
Because we have understanding.
tuliambiwa au tuliusoma mahali
We have been told and read somewhere
ya kwamba moto una madhara kwenye ngozi ya mtu.
that fire has effect in human beings' body.
Manake utakapoukaribia moto unaelewa athari ya moto.
Which means that when you draw near to fire, you understand the effect of fire.
Nini nataka nikuambie?
What I want to tell you,
Tutakapolipenda neno la Mungu litatupeleka kwenye hatua ya pili ya kulisoma na kujifunza kwalo.
when we love the Word of God, it will draw us into our second procedure of understanding and studying it. Do you understand me?
Mnanielewa? Mnanielewa vizuri?
You understand me carefully?
Utakapojiwekea tabia ya kulipenda neno, umelipenda.
When you put a personal behavior of reading the Word of God
Ukajiwekea zile elementi tatu zote kwenye lile duara au ile triangle,
and put three elements in our triangle or cycle,
ukazifanya vizuri kwa kupenda kwa moyo, zitakupeleka kwenye hatua ya pili ya hilo jambo ambalo nimekuambia ni kusoma na kujifunza.
and you do it them carefully by loving it heartily, they'll squeeze you or move you in the second point.
Utakaposoma ukajifunza neno,
When you read it and start the word,
ukalifanya likawa tabia ya kila leo,
and you put it in a consistency,
ukalifanya kwa mwendelezo, ukalifanya kila inapoitwa leo.
and you put it in the consistency, and you do it every day, I want to tell you,
Nataka nikuambie, neno lina nguvu.
the word of God has power.
Kinachotakiwa pale, kinachofanyika Mungu anaamua kuleta athari ya neno
What is going to be done? God decided to put a positive impact in your life
ndani ya maisha yako, kwa sababu unalifanya kila siku, kwa sababu unalisoma kila siku.
because you are doing it consistently, because you are reading it consistently.
Na unapokutana na mambo magumu, unapolisoma neno la Mungu, ukweli ni kwamba sio kila kitu tunaweza tukakifahamu
And when you face difficulties, when you read the Word of God, truly not everything that we can understand in the Word of God.
kwenye Biblia, kwa sababu ukweli ni kwamba hatuna evidence zote kwenye Biblia, japo kwamba vitu vya kutusaidia vipo,
Because the truth that we have no evidence in the Word of God, even though there are some sort of stuff that may help us.
vitabu vya historia vipo.
The history books are there.
Umekutana na jambo gumu kwenye Biblia, tafuta ndugu yako, tafuta rafiki yako, muulize jambo hili linamaanisha nini, muulize jambo hili linamaanisha nini.
You have faced a difficult thing in the Word of God. Find your neighbor. Find your friend. Ask him what does this word mean. Ask him what does this word mean.
Kuna watu walifanya vile na walikuwa ni wakubwa.
There are some people did it and they are very great people.
Kuna mtu anaitwa Toashi kwenye Biblia.
There's someone called Tosh in the Word of God.
Filipo anamkuta sehemu anasoma kitabu cha Isaya,
Philip saw him that he's reading the book of Isaiah.
anasoma maandiko ambayo hayaelewi,
He's reading the scripture that he can't understand.
anasoma vitu ambavyo havielewi.
Reading the thing that he cannot understand.
Sikiliza nikuonyeshe vizuri.
Let me show you.
Unapokutana na jambo gumu,
When you face the difficult thing, when you face the difficult thing,
unapokutana na mambo magumu, usikubali kukaa kimya.
do not allow yourself to remain silent.
Tafuta ufumbuzi.
Just find a solution.
Tafuta ufumbuzi.
Find a solution.
Tafuta ufumbuzi.
Find a solution.
Uliza waliosoma.
Ask the one whom read.
Uliza wanaojua.
Ask the one whom understands.
Uliza unaowaamini.
Ask the one whom you believe them.
Wakikukataa, tafuta wanaokukubali.
When they reject you, find the one whom accept you.
Wakikukataa, ingia Google.
When they reject you, just Google.
Sema bi mzungu hapo ndo kipengele. Yeye bi mzungu Google haijui. Bwana Yesu na asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu na asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Hebu tusome Danieli 9:2.
That's the book of Daniel 9:10.
Danieli 9:2.
Daniel chapter 10 verse 9.
Daniel 9:2. Second Timothy. Daniel 9:2.
Daniel chapter 10.
9:2 alafu Timotheo wa pili 2:15. Muda wangu umekwenda. Timotheo wa pili 2:15. Naomba tuende kwa Daniel chap kidogo. Aha, asante. Anasema in the first year of his reign, I Daniel understood from the scripture. Mimi Danieli.
I Daniel.
Mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nikagundua kutoka kwenye hivi vitabu.
I Daniel. By reading the books, I've discovered in this book scriptures.
Aligundua nini?
What did he discover?
According to the word of the Lord given to Jeremiah the prophet, that the desolation of Jerusalem would last 70 years.
Kutokana na neno la Mungu iliyopewa nabii wake Yeremia.
Danieli anagundua kwa kuvisoma vitabu,
Daniel discovered after reading the books,
anagundua kile alichokiandika nabii Yeremia
he discovered what Prophet Jeremiah wrote,
ya kwamba watu wa Israeli watateseka kwenye mji huo kwa miaka 70.
that the people of Israel will be desolated in the book 70 years.
Mstari unaofuatia anasema, mstari wa 3.
The third verse.
So I turned to the Lord God and pleaded with him in prayer and petition, in fasting and in sackcloth and ashes. Sikia Mungu anachokizungumza hapo.
What God speaks here.
Danieli alikuwa anaisoma kitabu cha Yeremia 25 ule mstari wa 11.
Daniel was reading the book of Jeremiah 23, verse 11.
Danieli huyu anakuja kugundua katika usomaji wake ule,
Daniel, he discovered in his study,
anagundua kwamba Mungu alishazungumza kwa kinywa cha Yeremia.
he discovered that God spoke in the tongue of Prophet Jeremiah
Twende Yeremia 25:11. 25:11, maana kuna watu akasema huyu jamaa mbona mwongo.
25:11 verse.
Twende 25:11 Yeremia.
Jeremiah 25:11.
Nataka nikuonyeshe kile ambacho alikuwa anakisoma Danieli na anachokizungumza hapa.
I want to show you what Daniel read and what he speaks here.
Katika kusoma kule anakuja kugundua kwamba
And after reading, he discovered that
taifa la Israeli lilishaambiwa ya kwamba litaingia utumwani kwa muda wa siku kwa miaka 70.
the Israel nation was told that it will enter in slavery for 70 years.
Miaka 70.
70 years.
Lakini aligundua kwa kusoma vitabu.
But he discovered after reading and studying the books.
Hajagundua kwa kuimba nyimbo.
He didn't discover by singing the songs.
Hajagundua kwa kusikiliza nyimbo.
He didn't discover by only just listening to the songs.
Hajagundua tu kwa kwenda ibadani tosha.
Not only just by attending the service.
Hajagundua kwa kumtolea Mungu tu.
He discovered by only offering the word.
Hajagundua kwa kupiga vinanda na vinubi.
He did not discover by only just playing the instruments.
Amegundua ya kwamba Mungu amesema
He discovered only by knowing that God through the tongue of Jeremiah.
kwa kinywa cha Yeremia. Anasema, this whole country will become a desolate waterland, and this nation will serve the king of the Babylon 70 years.
Sasa hapa unitafsirie ndugu yangu. Kuna watu wanakucheki tu hapa. Mungu anasema nchi hii itakaa utumwani.
God says, this year we stay in the desolation for 70.
Nchi yote itakuwa ukiwa. Na kitu cha kushangaza, anaangalia kitu cha kushangaza, nayo mataifa haya watamtumikia mfalme wa Babeli miaka 70.
And the country will be void, and this nation will serve the king of Babel for 70 years.
Ndio maana nimekuambia utakapofanya kusoma na kujifunza neno la Mungu.
As I told you that when you read and study the word of God,
Daudi alichokizungumza pale Danieli.
what Daniel said there, let us go back to Daniel.
Rudi sasa kwa Danieli. Alichokizungumza Danieli pale,
What Daniel spoke there,
hakuishia kusoma tu.
he did not only just end in reading, but also he studied the word of God.
Alijifunza neno la Mungu. Na anakuambia katika kuvisoma vitabu vyake, nikagundua ya kwamba taifa la Israeli litakuwa utumwani
For it said that after when he studied the word, he knew that the Israel nation will be in slavery for the duration of 70 years.
muda wa miaka 70. Nini cha kufanya?
What to be done?
Nini cha kufanya sasa?
What to be done now?
Ndiyo Mungu amesema.
What God said.
Na nilikwambia Mungu anaposema yeye huwa anatamani sisi tufanye pia ili tukutane na kile alichokisema.
And I'll tell you, when God says, he desires us to do likely, for us to face what he spoke.
Mungu alishasema.
God has already said.
Ilikuwa ni wajibu wao kuingia katika utendaji wa kutafuta nini Mungu amesema na nini Mungu amemaanisha, ili tusiingie utumwani kwa muda wa miaka 70.
It was their responsibility to enter in action, to find what God said, what God meant, so that we could not enter in slavery for 70 years.
Wala sio mapenzi ya Mungu sisi kuteseka.
For it's not the will of God for us to be persecuted.
Natakiwa ujue hilo.
You have to understand that.
Utajuaje kama hausomi?
How will you understand if you won't read the book?
Utajuaje usipopenda kujifunza?
How will you understand if you not like to learn?
Kama Mungu hapendi wewe uteseke.
If God doesn't want you to be persecuted.
Au kuna mtu akiingia kwenye mateso,
There are some people who went into tribulation, they do struggle.
kwani mtu ukipita kwenye shida unamshukuru, wewe Mungu ni mzuri, wewe Mungu ni mzuri.
When you get into tribulations, you just temper.
Wangapi watu tunafurahia kwenye shida?
How many of us do we reach here when we enter into tribulations?
Kwa hiyo kilichotokea sasa, kilichotokea Danieli katika kusoma vitabu ndipo akagundua kwamba kumbe Mungu alizungumza kwa kinywa cha Yeremia
Now what happens? What happened? Daniel, in reading the books, he discovered that when God speaks, what God speaks in the tongue of Jeremiah, that the Israel nation will be in slavery.
ya kwamba taifa la Israeli litakuwa utumwani. Nini cha kufanya?
What to be done?
Danieli akaingia kwenye maombi.
Daniel entered into prayers.
Endelea kushuka pale chini, akaanza kuomba, akarudi kwa, akabeba toba ya Israeli yote, akaibeba dhambi ya taifa la Israeli, akamwambia Mungu, ninarudi kwako kwa ajili ya taifa, ninarudi kwako kwa ajili ya taifa.
When you proceed in the further verses, he proceeded in praying. Go back to the repenting. He repented with Israel. He carried the Israel sin and said that God, I'm coming back for the nation. I'm coming back for the nation.
Kumbe
In studying
kujifunza na kulisoma neno la Mungu kutatusaidia kujua nini Mungu amekisema na nini tunatakiwa kufanya ili tubaki huru katika jina la Yesu.
and reading the word of God will help us to understand what God spoke, what us need to do for us to be free in Jesus' name.
Mungu ametuambia tunakuwa.
God told us we should grow.
Mungu ametuambia tutaongezeka.
God told us we should increase.
Lakini tutakuwa na tutaongezeka kwa kujua nini Mungu amesema na kwa kufahamu kile Bwana ametaka tufanye, ndipo tutakuwa.
But we will grow and increase by knowing what God said and understanding what God wants us to do. And it's the only way for us to grow.
Bwana Yesu na asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Muda wangu umekwisha.
My time is up.
Muda wangu umekwisha. Jambo linalofuatia.
My time is up. Our proceeding verse.
Jambo linalofuatia.
Our proceeding verse.
Jambo linalofuatia.
Our proceeding point.
Jambo linalofuatia.
Our proceeding point.
Jambo linalofuatia.
Our proceeding point.
Kwa hiyo unapofanya hivyo, ukafanya kwa mwendelezo.
When you do this, and you do it consistently,
Alafu changamoto sasa nyingine,
and the other challenge is,
yani katika vitu ambavyo waga najiulizaga,
and the thing that I asked myself,
sijui tu
I don't know,
si ni katika kizazi hichi au kuna kizazi kingine tena kitakuja baadaye.
in this generation, or there's other generation that will come ahead.
Leo baada ya hapo utaona
Today, after this, you'll see
watu wametuwekea ratiba nzuri sana ya kujifunza maandiko.
people, they have put us a very good timetable of studying the Word of God.
Baada ya hapa tuna maandiko.
After this time, after this, we have a Bible study.
Yes. Baada ya hapo tuna darasa la kujifunza neno la Mungu.
We have a discipleship class.
Ninapohubiri hivi hapa huwezi kuuliza swali, hey, sijaelewa hapa.
After preacher, you won't be able to have access to ask questions.
Utaratibu ni kwamba mhubiri anaposimama anahubiri. Utaratibu ni kwamba mhubiri anaposimama ni kuhubiri.
The principle is that when the preacher stands is to preach.
Na mwalimu anapokuwa darasani ni kufundisha.
And the teacher when he's in class is only to teach.
Na usipoelewa lazima uulize sijaelewa hapa.
And when you don't understand, you have a right to ask questions in which area that you didn't understand.
Sasa cha ajabu tunaweka darasa
And the surprising thing that we're going to put a class,
alafu watu wajifunze wamuelewe Mungu, ili ukue umuelewe Mungu vile alivyo.
people to understand God, for to grow and to understand God He is.
Darasa likianza tu,
When this class starts, people are escaping.
anakuambia I have an emergency. Mtu anakuambia I have an emergency.
Somebody said that they have an emergency.
Anakuambia mimi nina dharura.
I have an emergency.
Jumapili ya kwanza ana dharura.
The first Sunday, he has an emergency.
Sawa.
Okay.
Jumapili ya pili ana dharura.
The second session, he has emergency.
Sawa. Jumapili ya tatu ana dharura.
The second service, he has
Sawa. Jumapili ya nne ana dharura.
the first Sunday, he also likely emergency.
Sawa.
Okay.
Jumapili ya tano ana dharura.
The fifth Sunday also has emergency.
Sisi tunakuruhusu kwa neema ya Bwana.
We do allow you according to God's grace.
Sawa milele. Lakini yakikukaba usiturudie tena.
But when things turn onto you, don't come onto us.
Wakija wale jamaa watakao kuambia jangwani yupo, watakapokuambia huku yupo, huku yuko Mungu anaponya kwa mafuta, huku yuko Mungu anaponya kwa mikate.
When those people come, when they told that he's there in the desert, in here there is. Here there is God who heals through the oil. Who is God who heals through bread?
Watu walifika hadi kwenye nywele za kisogo. Watakwambia hadi sasa hivi tunakoboa kwa nguo zako. Sasa sijui utakuwa unaishije. Lakini Biblia linatuambia lazima tujenge shauku ya kulipenda neno,
How will you live? But the word of God tells us we have to build a favor desire.
tulisome na tujifunze kutoka kwenye hilo.
The Bible tells us we should have a desire of reading the word of God and study according to the word of God.
Mungu akusaidie sana.
God help you.
Mungu natusaidie sana.
May God help us to stay in the discipleship class.
Tukae madarasani. Na hichi kitu ninakichukia, wacha leo tena nikisema.
And this thing I hate it, let me repeat it.
Wapendwa, naomba niwaambieni kitu kimoja.
Brethren, let me tell you one thing.
Na naomba unisikilize kwa makini sana.
And listen to me carefully.
Tunatengeneza wazazi, tunatengeneza kizazi bomu.
We are building a generation and parenting.
Nisamehe tunazungumza, ila ukweli ndio huu na siogopi mtu. Tunatengeneza kizazi bomu.
We are building a unreactive generation.
Mtoto unakuja naye nyumbani mwa Mungu,
We are coming with the child in the house of the Lord.
alafu baada ya kumwacha asikilize neno la Mungu,
Instead of letting him listen to the word of God,
unampatia simu achezee game eti ndio atulie.
you give him just a phone to play games so that he could settle.
Nisikilizeni niwaambie.
Let me tell you.
Mimi unaponiona hivi leo, nilikuwa nikiingia darasani kwenye darasa lile la ni Sunday school ni nini ile ya watoto kabisa.
Here, you see me today.
Yes, ilikuwa ni Sunday school.
When I entered in the Sunday school in my childhood,
Kwanza ukikosa tu Sunday school,
first, when you miss the Sunday school,
jua hiyo siku chakula cha mchana haupati.
just know that you will miss the lunch.
Alafu utaeleza kwa nini hujaenda kwenye Sunday school.
And you will explain why you didn't go in Sunday school.
Na kama utaenda kwenye Sunday school, una wajibu wa baada ya ibada mkisharudi nyumbani
And when you go in the Sunday school, you have a responsibility of the service when you go home to give back the report onto your mom.
kutoa ripoti kwa mama. Wangapi wanavijua vipekecho? Wanajua vipekecho eh?
How many of you know? How many of you know it?
Najua vipekecho eh? Mama nafikiri kati ya hasara nyingi aliingia kwetu.
Our mother at the what?
Vipekecho vilikuwa vinavunjika sana kwa sababu ya kupigwa.
Because we're being beaten very much by your mom.
Ukishindwa kutoa ripoti ya kile umejifunza,
When you fail to provide a report of what you have learned,
utaulizwa ulikuwa unafanya nini wakati ni siku ya ibada Jumapili.
you'll be asked, what were you doing while it's the Sunday?
Jumatatu utafanya mambo yako mwenyewe.
Monday, you'll do your personal stuff.
Jumanne utafanya mambo yako mwenyewe.
Tuesday, you'll do your personal stuff.
Mpaka Jumamosi utafanya shughuli zako zote.
Up to Sunday, Saturday.
Jumapili ni siku ya kumheshimu Mungu katika namna zote.
Sunday is the day of honoring God in all dimensions.
Jumapili ni siku ya kumfanyia Bwana ibada 100%.
Sunday is the day of worshiping God 100%.
Kwa hiyo ni siku ambayo sisi tulijuaga tu.
It's the day that we do.
Hakunaga jambo lingine tofauti na kumwabudu Mungu.
We have no any other issue than worshiping God.
Kwa hiyo ukienda darasani, wenda mwalimu akili yake haiko sawa, utakubali kumsikiliza hata hivyo hivyo akili haiko sawa.
When you enter in class, maybe the teacher's mind is okay, but you'll have a responsibility to listen to him.
Na utaenda utamwambia mama, mwalimu alisema 1 2 3 mpaka nukta.
And you give the report to your mom that our teacher said 1, 2, 3.
Tulikuwa tunaweza kumuigiza mwalimu vile anavyosema.
We were capable of acting the way teacher used to teach in class from the beginning up to the end.
Mpaka unapotoa ripoti mama anacheka. Anasema mbona kama ndo fulani ananihubiria.
Even when we give the report, our mom used to laugh because this resembles someone else.
Ile ilitujengea tabia,
That built us a character.
ikatujengea shauku, ikatufanya kufanya kila inapoitwa leo.
It built us a desire. It made us to do it daily.
Sasa unaponiona mimi hivi leo, haikuwa kazi nyepesi.
When you see me today, it wasn't a simple thing.
Imagine ningekuwa nachezea game.
Just imagine I was playing a games.
Sio kwamba game hazikuwepo, zilikuwepo.
And the games were there in that era.
Ni wa kizazi hichi tu. Sio kwamba game hazikuwepo, zilikuwepo vizuri.
And the games were there in that era.
Sio kwamba simu hazikuwepo, zilikuwepo vizuri.
And the phones were there in that era.
Alafu tena kuna hawa ambao tunawaamini watoto wadogo, mnawapa simu wapendwa.
And we believe that we were giving phone to small kids in the age of 10, 15, owning a phone.
Mtoto mdogo miaka 10, 15 anamiliki simu. Katika kizazi hichi kweli yuko shule, ni sawa, kulikuwa kuna utaratibu mzuri.
In this generation, they're in school.
Ukihitaji kuongea na mama, nenda kwa mwalimu.
It's true that they have a good routine that you want to speak to your mom, just go to teacher.
Kuna muda mtoto anamiliki simu wa umri huo,
In that era, there were no child who was owning his phone.
alafu akija kufeli unasema Mungu, mbona umenipa kizazi bomu namna hii?
And when you fail, you ask God, why did God give you a failed generation?
Na yeye Mungu anasema mbona wewe ulitumia akili bomu namna hii?
And God will tell that you use a failure mind.
Ngoma draw. Unakuwa huna cha kufanya.
You have nothing to do.
Niwaombe wazazi, niwaombe tena na tena, watoto wanapokuja nyumbani mwa Bwana, hakikisha anaporudi nyumbani muulize.
I pledge you, parents. I pledge you again and again. The kids, when come in the house of the Lord, make sure when he comes back at home, you ask him.
Juzi nimewatandika watoto fulani Jumapili hapo nje,
Previous Sunday, I struck some of the students.
na tukafanya ibada yetu ya darasa mpaka mwisho wameinama chini.
And we do our discipleship class up to the end, they were all bending down.
Nikawaambia hivi, mkiendelea kunichukia nitawaacha hivyo hivyo na matabia yenu mabaya.
And I told them, when you're proceeding hating me, I will leave you with your negative behavior.
Nitatafuta darasa zuri, nitafundisha wale wanaonisikiliza.
I will find a good class and teach the ones who want to understand.
Na wasubiri baadaye watakuja pale.
And I'm waiting for them later on, they'll be there.
Na niwaambie wazazi wa teenage, wewe mtoto wako ni teenager, nimemwambia anitafutie daftari.
And I pledge your parents, the one your child is teenage, he has to find a book.
Haiwezekani shuleni anaenda na madaftari zaidi ya 10.
It's impossible for school going with more than 10 books.
Daftari la 1000 linakushinda.
And one book, it's an issue.
Na nikawaambia kama litawashinda waambie aje, mimi nitaenda kumnunulia.
And if the parents fail so, I'll buy for them.
Alafu tena asije naye.
And all likely you will not come with it.
Atajua.
He will know.
Atajua ajui.
He will know or not know.
Na atajua kutokujua.
He will know to not know.
Bwana Yesu na asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Naomba mnisaidie.
Help me.
Unaweza leo hii ukawa hunielewi.
It might be now you not understood me.
Kipindi kile tuliona kama vile tunaonewa.
Other stuff we may see that we are being,
Tuliona kama kipindi kile ni manyanyaso.
it's like we're being persecuted.
Tuliona kama tulikuwa tunaishi katika maeneo fulani hatupati haki ya kweli.
We are living in a certain life that we are not giving a good righteous.
Hata leo ninamshukurugi mama yangu.
But I like to thank my mom.
Namwambiaga mama, Mungu akutunze milele daima.
I told them my mom, God protect you eternity.
Asingenisaidia nisingekuwa hivi.
If she could not help me, I could not be here where I am.
Lakini niliumia ili leo niwe bora.
But I got into,
Nilipigwa ili niwe bora kesho.
but I sacrificed myself to be better so I could be great tomorrow.
Na nitawaambia nitawatandika vizuri tu, na hata akija kusema na kuomba mama uje tuyajenge, usije ukawa unanichukia eti kwa sababu nimemtandika mtoto wako.
And I told them that I'll stroke you and just your parent just come and get along with me before I beat your parents.
Mimi sio kichaa, na nitamtandika mtoto ambaye anakosa, najua amefanya makusudi.
I'll just stroke a student whom will get wrong.
Lakini lengo sio kuwatandika. Lengo tunataka tutengeneze kizazi ambacho kinaweza kikamuelewa Mungu.
My aim is not to stroke the children, but the generation which will know God.
Wapendwa, kanisa ni taasisi. Kanisa ni taasisi yenye lengo zuri la kumsaidia mtu yoyote
A church is an institute which has the aim of helping everybody, anybody, resembling Christ.
kumfanania Kristo. Bwana Yesu na asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu na asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Sasa utakapopenda kulisoma neno na ukajifunza kutoka kwenye neno, itakupeleka kwenye hatua ya tatu.
When you love reading the Word of God and studying the Word of God, it will take you further in learning the third thing.
Na nafikiri nitaishia hapa.
I think I'll warm up here.
Tatupeleka kwenye hatua ya tatu.
It will lead us into the third procedure.
Umelipenda neno, hatua ya kwanza.
Loving the Word of God, our first procedure.
Umelisoma neno la Mungu na ukajifunza kutoka kwenye hilo neno.
Reading the Word of God and studying to the Word of God.
Jambo la tatu, utakapolisoma, ukishasoma tu,
Our third thing. When you read the Word of God,
kinachofuatia hatua chake hivyo hivyo, lazima tuingie kwenye kutafakari.
what follows is meditation.
Yes, unafuata hatua ya kutafakari neno la Mungu.
You follow the procedure of meditating the Word of God.
Unatafakari neno la Mungu.
You meditate the Word of God.
Hatusomi tu tukasema tumeshasoma.
We just don't read it, then they say that we have already read it.
Tumesoma imekwisha.
We have read it, it's enough.
Hapana, lazima tutafakari.
No. We have to meditate.
Tunaposema kutafakari tunamaanisha nini?
When we say meditation, what do we mean?
Tunasema sasa, ndugu yangu, nimeiandika Kiingereza.
We mean
Jipange. It is a state of reading. Andika kama unaandika. Ni hali ya kuandika, ya kusoma.
it is the state of reading.
Tunaposema meditation tunamaanisha
Tunaposema kutafakari,
it is a state of reading and internalizing, comma, opening up your spirit for the word of God to speak to you. Ni hali ya kulisoma neno,
is the situation of reading the Word of God,
kulichakata kwenye akili yako
meditating it in your mind,
na kuruhusu kuufungua moyo wako kwenye lile neno Mungu aseme kwenye maisha yako.
and allowing it in your heart so that the word to authorize it in your heart.
Yes, opening up your spirit for the word of God to speak to you. It's when we allow the effect of the word to affect our mind. Tunaruhusu ile mioyo yetu na akili yetu tunapopokea taarifa kutoka kwenye neno la Mungu,
We allow our mind and heart when we receive the information from the Word of God,
lile neno lipate kuathiri ufahamu wetu.
so that the Word of God to positively impact our thoughts.
Yaani unapolisoma neno la Mungu,
When we read the Word of God,
unapolisoma neno la Mungu, unaingia kwenye hatua ya kuanza kulichakata kwenye akili yako.
when we read the Word of God, we enter in the procedure of meditating it in our minds.
Tunapofanya vile, tunaruhusu zile taarifa tulizozisoma zichakatwe kwenye akili yetu, na ili tuungamanishwe na ile nguvu ya inayotoka kwenye kile ambacho umekisoma.
When we do that, we allow those information that we read to be meditated in our minds, so as it could be abided through the power from what we read.
Kwa tafsiri fupi,
In simple definition,
unaujaza ile taarifa ambayo umeisoma kwenye moyo wako.
it fills that information that we read in our hearts.
Unaruhusu moyo wako kupokea kile ambacho umekisoma kutoka kwenye neno la Mungu.
You allow your heart to receive what you read in the Word of God.
Unaruhusu mchakato wa ufahamu wako
You allow the meditation in your mind
upate kufanya maamuzi katika kile ambacho umekisoma.
to decide on what you have read in the Word of God.
Kwa hiyo pale huwa tunachambua.
And there we do,
Akili inaanza kuchambua.
the brain starts to brainstorming.
Yes, akili inaanza kuchakata.
It starts to process.
Tunataka tujue hichi nilichokisoma kinamaanisha nini.
We want to know what we read, what does it mean?
Bwana Yesu na asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu na asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Kwa hiyo hatua ya tatu, lazima ulitafakari neno.
The third procedure, you have to meditate the Word of God.
Lazima ulitafakari neno. Zaburi 1, Zaburi 1:1.
You have to meditate. First Psalms 1:1.
Lazima utafakari neno.
You have to meditate the Word of God.
Lazima ulitafakari neno la Mungu.
You have to meditate the Word of God.
Lazima ulitafakari neno la Mungu aliye hai.
You have to meditate the Word of God.
Zaburi 1:1.
Psalms 1:1.
Alafu twende kwenye Yoshua 1:7 mpaka 8.
And also in the book of Joshua.
Yoshua 1:7-8.
The book of Joshua, chapter 1, verse 7 to 8.
Yoshua 1:7-8. Alafu First Timothy, waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 4 mstari wa 15 na wa 16.
First Timothy, verse 4 and 15.
Naomba tusome kwenye Yoshua.
Let's read in Joshua.
Yoshua anasemaje? Hii hapa naomba nisome tu. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Mstari wa pili. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake uitafakari mchana na usiku. Lazima utafakari.
You have to meditate.
Rudi pale juu kidogo. Hey, lazima uitafakari sheria ya Mungu.
You have to meditate the law of God.
Unapoitafakari sheria,
When you meditate the law, listen.
sikiliza, unapoendelea kutafakari unaruhusu moyo wako kupokea kile ulichokisoma.
When you keep on meditating, you allow your heart to receive what you have read.
Kinachakata kuelewa kile ulichokisoma.
It processed what you have read it.
Na uruhusu moyo wako upokee kile ambacho umekisoma.
It allows the word of God to
Na ruhusu moyo wako upokee kile ulichokisoma.
it allows
Sikiliza, unapotafakari sasa, mstari wa 3 anasemaje? Matokeo ya kile ambacho umekitafakari. Mstari wa 3.
The third verse explains about the effect of what you meditate.
Sasa huku nitakuja baadaye kuendelea, nilitaka tu nisifike huku. Anasema naye atakuwa kama mti uliopandwa atakayefanya yale ya kwanza. Unaona, niliwaambia Biblia hii ni conditional form. Hii inakaa katika namna ya kuuliza maswali na kutaka utende, manake usipofanya hivi hautafanya hivi. Usipofanya hivi utakosa hivi. Ukifanya la kwanza na la pili, usipokwenda barazani pa wenye mizaa, barazani pa wenye mizaa usipoenda,
When you do the first and the second thing, when you won't go in the council, when you won't go,
Biblia inasema jambo la tatu, matokeo, utafananishwa na mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji,
you'll be resembled the tree has been planted nearby the rivers, and bear the fruit in its seasons, and its leaf won't drown.
zaa matunda yake kwa majira yake, jani lake halinyauki, na kila utakalolifanya litafanikiwa.
And everything that you do will succeed.
Maombi yangu kwa Mungu leo, ninapomaliza, naomba tusimame.
It's my prayer to God today. As I'm warming up, you may stand up on your feet.
Ninapomaliza,
As I'm warming up,
Mungu akusaidie, Mungu atusaidie.
God help you. God help us as we are winding up.
Tunapomaliza na tunasema kwamba Mungu atatusaidia mwaka huu tukue na kuongezeka.
And so that God will help us this year to increase and grow.
Nimeamua kuchagua katika eneo la kwanza kati ya mambo yanayochangia kukua na kuongezeka.
And he decided to choose the first area among the things that contribute in our growth and in our expansion.
Kukua na kuongezeka.
Our growth and expanding and increasing.
Kukua na kuongezeka.
Our growth and increasing.
Mambo haya tutakapoyafanya yatatusaidia kumwelekea Mungu.
The things, when we do them, they will help us to go, to focus onto God.
Na ndio maana tumesema sisi tunakuwa tunamuelekea Mungu aliko.
We are growing and
Hatumuelekei mchungaji alipo.
we are growing towards God.
Yeye mwenyewe mchungaji uelekeo wake anamuangalia Mungu aliko.
Even himself, pastor is growing according to the direction of God.
Hatukui kumwelekea askofu.
We don't grow according to bishops.
Yeye mwenyewe askofu uelekeo wake anamtazama Mungu.
Even bishops, his direction is towards God.
Nataka niseme MGI tuko hapa.
I just want to say, MGI, we are here.
Tumesema Mungu amesema tunakuwa na kuongezeka.
We have said that God told us we should grow and increase.
Tuna uelekeo mmoja peke yake.
We have only one direction.
Tunakuwa kuelekea utimilifu wa kimo cha Mungu.
We are growing towards God's fullness.
Lakini ili tufike huko, mambo haya lazima tuyazingatie.
For us to reach there, this thing has to be considered.
Ili tufike huko, mambo haya lazima tuyazingatie.
For us to reach there, this thing has to be considered.
Nimekwambia lipende neno la Mungu.
I've told you to love the Word of God.
Lisome neno la Mungu.
Read the Word of God.
Penda kujifunza.
Love to study the Word of God.
Liweke kuwa tabia binafsi.
Put in your personal discipline.
Liweke kwenye tabia ya mwendelezo.
Put in the discipline, consistent discipline.
Alafu lifanye kila inapoitwa leo.
And do it daily.
Lakini pia nimekwambia lisome na litafakari.
Also, I told you to read it and meditate it.
Soma na ujifunze neno la Mungu.
Read it and study the Word of God.
Soma na jifunze neno la Mungu.
Read and study the Word of God.
Weka ratiba nzuri.
Put a good timetable.
Lisome neno la Mungu.
Read the Word of God.
Unapokuwa kazini, soma neno la Mungu.
When you're at your working area, read the Word of God.
Tenga muda, tafakari.
Put a time. Meditate.
Unapokuwa nyumbani, kabla haujalala, unaona una nguvu, soma neno.
When you're at, before you sleep, you see that you have strength. Read the Word of God.
Ukiona umechoka, weka muda wako usiku, amka, soma neno, litafakari neno la Bwana, litafakari neno la Bwana.
When you see that you're tired, set a time at night. Wake up. Read the Word of God. Meditate the Word of God. Meditate the Word of God.
Mungu atakuungamanisha na nguvu iliyoko ndani ya neno, na kwa maana hiyo Mungu anaanza kuzalisha tabia zilizopo ndani ya neno.
God will abide you with the power that inside the Word of God. And by saying so, God will start bearing the character inside the Word of God.
Mungu ataanza kutengeneza tabia zilizoko ndani ya neno, na tutaanza kukuona wewe mpya.
God will start fixing the characters which are inside the Word of God. And we'll start to see you as a new creature.
Tutawaona wachungaji wapya, tutaona wachungaji wapya kwenye tabia, tutaona wazee wa kanisa wapya kwenye tabia, tutakuona wewe mpya kwenye tabia.
We'll see the new pastors. We'll see the new pastors in character. We'll see the new elders in pastor. We'll see you new in the character.
Lakini tabia hizo zitakuwa zile ambazo zinamfanania Mungu aliye hai.
But these characters will be resembling living God.
Ninapomaliza, natamani tukamshukuru Mungu kwa pamoja.
As I'm winding up, I need to thank God together.
Natamani tumshukuru Mungu kwa pamoja.
Let us thank God together and tell us God to help us.
Tukamwambie Mungu atusaidie. Wewe mwenyewe unajua Mungu amesema na wewe katika namna ipi, kwa namna gani umetafakari kile tulichokisoma na kile tulichojifunza asubuhi ya leo.
Yourself know how God spoke unto you. In which dimension, in what means. You have been meditating what we have read and what we have studied this morning.
Na Mungu wetu ni mwaminifu.
And our God is faithful.
Yeye anatukusudia kukua, yeye anatukusudia tuongezeke, na ameshatamka tayari ya kwamba tutakuwa na tutaongezeka.
He desires us to grow. He desires us to increase. He has already declared. And we will grow and increase.
Ni maombi yangu kwako kutembea katika kanuni, kutembea katika kanuni, kutembea katika kanuni ili ukue na kuongezeka.
It is my prayer unto you. Walk in the principles. Walking in the principles. Walking in principles. For you to grow and increase.
Zipo kanuni Mungu ametupa ya kwamba lazima tulipende neno, lazima tulisome na kujifunza, lazima tulitafakari neno la Mungu.
There are principles that God has given us. We have to love the Word of God. We have to read and understand, study the Word of God. We have to The word of God.
Mchana na usiku.
Day and night.
Lazima tutafakari.
We have to meditate.
Mchana na usiku.
Day and night.
Lazima tulipende neno.
We have to love the word.
Mchana na usiku.
Day and night.
Tujifunze na kulisoma.
We have to study and read the word of God.
Nakuombea asubuhi ya leo.
I pray to you this morning.
Bwana akupe neema hiyo.
God to give you this grace.
Mungu akupe neema hiyo.
God to give you this grace.
Bwana akupe neema hiyo.
God to give you this grace.
Hebu mshukuru Mungu kwa dakika mbili.
Start thanking God.
Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo.
Father, we thank you this morning.
Asante kwa neema ya pekee.
Thank you for this grace.
Asante. Kumbusha.
Thank you for reminding us this morning.
Ushukuriwe tena, umetukumbusha.
Thank you for reminding us this morning.
Nawaombea neema tena ya uwezesho ndani yao.
I pray for them grace. Enablement inside them.
Nawaombea neema tena ya uwezesho kwenye maisha yao katika jina la Yesu aliye hai.
I pray them grace of enablement in their lives. In Jesus' name.
Wasaidie watu wako, wasaidie watoto hawa, wasaidie vijana, wasaidie wamama, wasaidie watumishi wako, wakue kuelekea kimo cha utimilifu wako katika jina la Yesu aliye hai.
Help them, your people. Help them, your people. Help you. Help the women. Help your servants. To grow in your fullness. In Jesus' name.
Asante Roho Mtakatifu, nakushukuru mtumishi wako pamoja na mtafsiri wangu, umenisaidia asubuhi ya leo kuyasema maneno yako uliyoyakusudia.
Thank you, Holy Spirit. I bless you for your servant and your translator. You have helped us this morning to speak your words that you have desired.
Ubarikiwe Mungu, pokea utukufu, pokea heshima na mamlaka katika jina la Yesu tumeomba tukiamini, Amen.
Blessed God. Receive all the glory and honor and authority. In Jesus' name. We prayed and believe. Amen.
Naweza ukaongeza makofi.
You may increase your shout and clap.
Karibu mchungaji.
Welcome, Pastor.
Asanteni sana kwa ajili ya kufika kwenye ibada ya kwanza.
Thank you for reaching us first session.
Mungu awabariki sana.
And God bless you.